Kwa hii vita, upende usipende, yule kibadhabadha wako unaweza mpigia JB picha muone, eh? Ule kibadhabadha wako unaweza jamani, acha ni mute.
Amesema Hana alikuwa msichana wa kazi, kwa hivyo amefanya mtoto wake kama huyo msichana wa kazi.
Yeah. Ana alikuwa house girl wa huku Rongai. Kai aki watu si wako na roho. Ati mtoto wako anaoga unapigia mtu picha unatumana. Ati sijui mtoto wako anafanya nini unapiga picha unatumana. Gosh. Hata unakuanga na nguvu ya wapi kupiga picha? Mi hata mwenyewe siwezi nikatumanishia mamangu, ndo nitumanishie rafiki yangu, hata sister yangu. Ati mtoto wangu amefanya makosa like ati amefanya kitu alafu nipige picha.
By the time unainua kamera kupiga mtoto picha akiwa uchi, unafikiria nini?
Mtoto ameumia kwa kichwa.
Huyu mama ni P. Huyu mama ni P. Unainuaje picha kupiga mtoto wako uchi anaoga picha? Unainua watu, unapata wapi nguvu ya kushika hiyo kamera?
Walai.
Unless unanyonga na wao, una fantasize na watoto wako.
To make it worse, unatumia mtu mwenye hata alafu unatumia mtu mwenye stranger, mtu mwenye hata si family member, si nyanya yake, si babu yake, si baba yake, si uncle, ati auntie, ati umwambie.
Na unatumia strange.
Yani JB
Na si alikuwa anaandika paragraph.
Una fantasize aje na watoto wako? Mi because najua mama ni kama hata karibu adinya watoto wake wote. Hajali.
Sasa we mwenyewe ukiangalia wale watoto wamelelewa mila ya Kiafrika, mimi I understand those kids wenye walienda Ulaya wakiwa wadogo na ni Waafrika, I will understand watakapcha tabia za kiuzunguni, but hawa wameenda mabarubaru, yule ya kutia mimba kiki ya kuzalisha mapacha. Ukitembea bro, imagine mama anavaa design ile, unajua ule tayari ule mtoto ana mentality ya nini ya ugero, eh? Kwa anaweza dinya mama, mama anaamka matako yote yako nje, silesi zote za matako ziko nje bro.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Story ati Elsa ati walikuwa wameenda kwa club akapigwa juu ni kama wale walimuuliza na yuko wapi.
Hiyo ya kupigwa ni uongo.
I think yeye akasema
Ai.
Ya kupigwa ni uongo.
alipigwa ameumia, alafu akasema ati mpaka ameacha kiatu moja. So wakati yeye anaamka kwenda huko, wale wanamuuliza ati iko wapi kiatu yako, yeye anawauliza kiatu gani? Ati hizo buti yako moja iko wapi? Si anaonyesha si ndio hizi buti zangu.
Oh.
Yeye anaonyesha ndio.
Basi Starboy ni mbaya wewe
Elsa naga complain.
Na unajua sasa hiyo tayari alikuwa ashapatiwa 10K, anti amenyamaza.
kwa kina Namasha.
Ashatumiwa 10K kwa simu.
Unaona mbona alisema hiyo mambo alikuwa anataka,
I guess ni Meet the One alimtumia hiyo do, si ndio?
Yes, Meet the One ndio alituma saa hiyo juu alikuwa anaona woye aki anateseka.
alikuwa na feel
Guy ameachwa hata hana pesa.
oye, anateseka. Sometimes wewe tunachukulianga mtu vibaya, but when you think about it, No, hakuwa hiyo. Acha nikwambia tontika ingine hiyo, acha ni tena kisha nikwambie kitu ingine tonti dick. Hiyo mambo ya Silantoi na bwanake, mimi nitamprotect mpaka mwisho. It was a lie. Hiyo ilikuwa ni uongo. Nini Silantoi mwenyewe alikuwa amepanga hiyo kitu. Juu Silantoi alikuwa anaenda kuonana na mtu mwingine, akawa amempangia Elsa akutana na yeye. Si eti Elsa alifanya the opposite, na Elsa hakulala na huyo mwanaume. Another thing, huyu nanio Starboy alikuwa amefikiria Elsa ame KO, ati amelala ameanguka hivi atamtia vidole akiwa amelala. Hakujua.
Guy
Hey.
Na unajua lazima alimzukisha, unajua yule ako thirsty for kuma. Unaona vile sasa amevaa ma hot pants.
Alafu tena anavanga kisexy sexy, alafu tena kuna matako juujuu kama brake za Honda.
Ilimwamsha nyege.
alifikiria akimshika kata flow.
So you can imagine kama Starboy anamsha hivyo na
Ati kata jinais.
Guy.
Starboy juzi nimetoka kumnunulia kuma. Je, wale watoto wa JB hawaonangi kuma? So ukimwonaga mama huwa wanazukwa sana.
Lakini sasa wakimkaribia wanasikia mama ananuka kuma, simboro inaanguka.
Wananuka kuma na mdomo wanahepa.
Wale wanajua wao wenyewe wananuka midomo.
Na nilisikia Starboy,
Na ndio hiyo Elsa amefika. Bebe bu kuja useme ukweli. Elsa amekuja. Elsa comes talk the truth and ashame the table. Ati ashame the table. Sasa table imenikosea nini?
Bora useme.
Ashame the devil.
Tamu.
Acha lia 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 lia, akimwambia ni mbaya. Kama maisha yao anaishi akuje Kenya
Acha nishukie kidogo.
Hata mi nataka kuona hizo buti, sijaziona hizo buti.
atakaa asikusumbue.
Elsa, hebu kuja utuletee hizo buti buti kwanza. Lakini hizo buti zinakuanga expensive, guys. They're very expensive. Si boots za kawaida hizo.
Wewe unaenda wapi we mama? Na usijaribu kutoroka wewe, World, tunakuhitaji. Tutamshukisha Masai,
Elsa kuja
Anasema ni
yeye ndo ako kazini.
ndio
dungani kichoche.
Ati dunga, ati inaitwa dunga nkuchoche.
Alikuwa anaziita dungani kichoche. Eh, sasa alikuwa anaziita dungani kichoche.
Ngoja nishushe Masai na kupandisha.
Nani?
Dungani chochi.
Dunga.
Guys, mbona mimi bado nina manifest hii kichwa mtoto wa JB. Hakuna mtoto anahitaji kuanguka namna hii na mamake akiwa live akitap tap.
Oh, usichafue roho na huyo mtoto.
Damn, hiyo inakaa kukua a very serious injury.
Yeah. Yeah,
Hebu saizi Darius, hebu tuambie the story what happened, just brief.
niko kwa Darius ndio amefika.
Hebu tueleze kuliendaje.
Sasa unajua Mwakio, let me tell you one thing. Hizi zote zikifanyika, au kwanza walikuwa wanajua story even before me.
Babe, sina coins, ningekupea Galaxy lakini sina, niko na 20.
No, it's okay, usinipatie. These people, they knew everything that was happening.
Toshea na hiyo.
Mi niko kwa bedroom nimelala. The story ilikuwa ishaendelea mpaka mi nashangaa buti zangu ziko wapi, wananiambia niwashe kamera, sijui nimegongwa uso nusu imegongwa. Yani naamka kutoka kwa usingizi, mimi ndo naambiwa stori zangu which I don't know.
Hey, kwa sababu ni tabia mbaya ako nayo.
So these people, they saw everything. Nikaingia kwa live ya huyu anaitwa Miss The One, natukana, wamama wamenitukana ati natesa Starboy, sijui ni driver wangu, nimempatia 1000. Mi nikasema si Starboy yako sitting room. Kwenda sitting room, mimi naona Starboy yako kwa live ingine anaonyeshana magari huko chini. Si mimi nikakaa hapo sitting room namgoja. Vile tu alifika hivi nikamwambia about time. Buti zangu na kuambia makabuti zangu zimewekwa huko kwa mtandao moja. Sasa mimi nashangaa what's going on.
Lakini ya buti ndio iko fine. Lakini so wewe ulipokuja kumwangalia sitting room unampata ako kwa live anaonyesha magari
Eh, ameenda kuza was in the 15th floor. Ako huko chini anaonyeshana magari za wenyewe. Mimi nikamgoja hapo kwa mlango downstairs kabisa, amechukua lift from 15th floor, ako kwa parking lot anaonyeshana magari zenye ni zangu.
downstairs.
Baraka, yani ananipatia mabaraka, amenigawa magari huko chini yenye yeye ndio driver.
Nidhani alikuwa amelewa huyu, alikuwa anafikiri ana hallucinate eh?
So mimi yeah, so mimi vile tu alifika hivi nikamwambia, "Starboy, what are you doing?" Nikamwambia, "Get the hell out, toka," kwa sababu like I don't aka. Alafu let me tell you, Mwakio anaendelea na uongo, si mimi nikamfukuza. So anaenda mpaka petrol station, anaingia kwa live anasema niweke mafuta ya 300. Nasema sasa unatembea mguu surely kwa petrol station unauliza magari ya mafuta ya 300 and you're walking.
Ai, kwani alikuwa amechizi?
Imagine Mwakio aliendelea na hiyo uongo yake mpaka anaweka mafuta. Tukamwambia gani unagonga.
Elsa, niulize, amkukubaliana stori yoyote ya gari ya yeye kuchukua gari alafu wewe utaweka mafuta?
Tiffy, no, never. Me, I don't, me, I take Uber.
Na wewe wakati ulipokuwa umempigia mama yake ukimwambia
Turila mkuagana
I swear to God, Tiffy.
kijana wako ako sawa, ulikamaanisha nini?
juu huyu kijana huko ni kama kwingine huko alikuwa anasema ati hata alikuwa anang'ang'ana kuambia ati naeka gari mafuta, naeka gari mafuta, niko kwa petrol station.
Tiffy, gari gani na mimi napandanga, either nipande mchana napanda nduthi ama nipande nini Uber. Gari gani? Where is this car? We have never talked anything to do with cars.
Eh, huyo alikuwa amechizi.
So me, I don't know anything to
Na mamake ulikuwa unamwambia nini?
Nilitumia mamake pesa, nilimtumia mamake mara mbili do, akanipigia akaniambia alikuwa amelala njaa. Nikamwambia thank you. Unajua tu ile vile unaongea na madhe ile tu like you are, niko na kijana wako nimekusaidia. Akasema asante mtoto wangu, nikamtumia do. So for me I don't understand anything else.
Lakini guys, hata kama mnasema Elsa anapenda drama, hata mimi kama ni mimi, by the way, mi hata ningempiga na mwiko, ingekuwa hapo tungepigana, kwa sababu unatoka unaingia live, unakuta unasengenywa, unakuta unatukana, unaambiwa umeharibia, unatesa mtu, then unakuta ati mtu ako huko chini anaonyeshana magari, wewe mwenyewe unajificha mali huko, alafu sasa unaonyeshana, huyo si mtu atakuuza huyo. Hata mimi siwezi kukubali huo upuzi. Mimi sioni mahali amefanya makosa. Haya, Elsa huyu hapa umesema huko ana magari ukweli. So hayo magari alikuwa anaweka mafuta ni gani? Imaginary cars.
Mwakio, mara mob tulikuwa kwa live ya Meet the One, tunamuuliza geuza simu tuone gari yenye unaweka mafuta. Akaanza kupiga nduru akasema umenifukuza nimeibiwa. Alikuwa anapiga nduru kama Mluya kabisa kwa barabara. Woi, umenifukuza nimeibiwa. Nimeibiwa simu yangu moja.
Huyo angekuseti huyo.
Sasa unajua sasa nataka kunigeuzia sasa, anasema mimi nimemfukuza katikati ya
Eh, huyo angekuseti. Hata si ajabu ukichunguza Nduta amemwongelesha kwa inbox. I swear. Aki ya Mungu tena, kwa sababu anapigia nini nduru hata akiulizwa?
akapiga nduru hapo kwa barabara. Alikuwa anapiga nduru kwa barabara.
Sababu huzunguka usiku usiku akitafuta malaya na ni kawaida yake.
Let me tell you. Unajua kwa nini? Yeye ukubali yani mtu hata akimtext anaingia box haraka. Mimi nashuku hata Nduta amemtafuta huyu vile aliona ana Elsa. Nduta ameshamtafuta already. I'm telling you. Na yeye
Hata si ajabu Nduta alikuwa anamuonyesha Nduta tu mahali huko, labda aliambiwa atapatiwa pesa na vile ako greedy for money.
hiyo ni deal ya Nduta tu for sure.
Haya, anti, ni hivyo tu mi story.
Na sasa ameenda ameachana kabisa.
Ah, tulikuwa tumeshikana. Mi sijui, hiyo ni biashara yake, si mi I don't have anything to do with him.
Lakini na wewe Elsa, si ulikuwa umefundishwaga na kina Rebo, yaani bado wewe hujailani. Ai,
Acha hivyo na Rembo ama na Nduta mwenyewe.
Elsa, na nani?
Nduta mwenyewe anataka umpatie pesa ngapi Elsa? Eh?
640,000.
Imagine 640K.
Lakini hata wewe nawe wahangaishwa na Nduta ukiwa wapi? This is rubbish, arrogant matuta. Unaibishwaje na Nduta shuali? Ai. Alafu hao manduta au nani, kwani Daniel Elsa unanga lawyer? Tafuta lawyer mzuri bwana. Nduta atakomeshwa na hao mapolisi wake.
Niko na nifanye nini? Si kwanza wacha tupatane kwanza.
E, bora tu kwa uko na lawyer mzuri. That's it. Nduta naye atakipatapata kila kitu kitamgeukia yeye. Like for real, anakungojaje airport na mapai. Hao mapai hawana kazi. Kwa sababu wameambiwa wewe ni wa majuu, unajua wamepampiwa vile uko na pesa.
Unajua chali yake ni karao anti, huyo chali yake. Si anakwanga
It doesn't
Mwakio, do not
karao?
matter.
underestimate. Do not underestimate Nduta.
Akitumia the right channel huyu Dalias bila shortcut.
Mwakio, do not underestimate Nduta.
No, anatumianga huyo boyfriend na watu wenye wanawak na huyo mtu wake.
Channel akicheza atakuwa kazi. Ndio maana nimemwambia hivi, akitumia the right channel asitumie shortcut. Huyo chali akicheza hata hiyo kazi atakosa. Akiamua atumie the right channel pia yeye asihonge mtu yoyote. I swear huyo chali wa Nduta anaweza kosa kazi. I am telling you. Na wakijua you are using the right channel, hata wao wenyewe watakuwa na kuogopa. Unahangaishwa hivi hivi ati umefanya nini kikubwa hicho mpaka ati unakuja kuchukuliwa airport na mapai.
Si defamation.
Si, wakuje kama si wakupigie simu wakwambie ni police station gani unafaa uende nani.
Ameandika mpaka OB. No, OB aliandika OB from Embu but imetransferiwa to Nairobi. Kwanza Nairobi Airport. Niliona OB, wanatumia mpaka OB and kila kitu everything.
Ai, hapana. That's being biased. Ebu complain anyway. Ebu una uko na marafiki of course wamesoma wanaweza kukueleza how to do it.
Ah, wacha ni
Ndio najua uko hapo unasikiza. Jumali unamwona Gadalias yako unakuja na sudo. Let me tell you something. If she decides to use the right channel, huyo chali yako atakosa kazi because hawezi hangaisha mtu hivyo. Kwa ujinga. Kwani na wewe unaogopa kwenda polisi wakushike utoe cash bail muingie kotini?
sasa nikuulize
Story ianzie hapo, ngoma ianzie hapo, na kuna mtu anaweza kuzuia kurudi nyumbani. Nini uko pale?
auntie, huyu Uzi anasema ya abuse Nduta vibaya. Mkuona hiyo the whole nini page yake ilikuwa about me, kwani mkuona? Kama ni defamation basi wote tupelekane mbele cause kwani haja nitukana
Hata akakukujianga hata last time akakukujia na mapolisi.
Uko na evidence yake wewe tu.
na mapolisi na akaanika huko kama story.
Yeah.
Kama ni defamation it's okay, twende nayo cause she's not
Lakini si wewe tu pursue kitu na law, si uende tu mbele.
Yeah. Wakushike uwapatie cash bail, uende kotini siku moja, then uanze kesi. Of course hawezi kukuzuia kwenda home.
Uanze tu kesi, yeah.
Hawezi kuchukua pasipoti yako on which ground?
600K for what exactly? 600K for what? Ai.
Na tena hata cash bail utapewa 50K, labda utatoa hiyo 50K cash bail pekee huko kwa court bond. Yani si unajua ukienda kotini unakata mashtaka, then ukianza kesi Bora tu ukwe na evidence zake.
Yeah. Unarudishiwa.
Ukiwa na evidence zake, haya na utamweza. Unajua sasa wanakutishia kwa wanajua unaogopa kwenda kotini.
Yeah, let's just do that.
Let me tell you something, kwenda kotini is the best kuliko kukaa kusettle na mapolisi. Wacheni niwaambie nyinyi wote.
Yeah, that's the only way. That's the only way. That's mimi Mwakio nangojea, that's the only way I'm gonna take.
Msiogope. Usiogope. Unaifika, unaingizwa pale kizimbani. Wewe ni Mkenya na una haki ya kupatiwa cash bail. Wakikupa cash bail, kesho unakutana nao kotini. Ukikutana nao kotini, unakataa mashtaka, unatoa cash bail, unatoa bond. Basi mnaanza kesi. Wakati ni mentioning wewe umesharudi, unaingia kwa nini? Unafanyia zoom zoom zoom. Ikishindikana weka lawyer.
Online.
Weka lawyer. Lawyer anakuwa anakuendea. Bas, bora tu wewe uko na evidence zake. Utamweza. Utamweza. Na bora uko na lawyer mzuri. Hata ukiwa una lawyer unajua mtu.
Because anafika mpaka ana threaten family members. That is so wrong.
Nduta zee venye unafanya si vizuri.
Si poa.
Mimi na Dalias we are not friends, but venye unafanya si vizuri. Hata si pesa ya mtu haikuliwi hivyo. Hiyo tabia wacha dada, cause najua uko hapa. Wachana tu nayo.
Aya, Mwakio, thanks for the advice.
Wachana kabisa, cause hata wewe mwenyewe sio vizuri.
Wacha nikarudi, nimepigwa character development. Let me nurse my wounds. Thank you for the advice. Tuongea baadaye.
Na wewe wacha kumeet na watu, mind your own business, enjoy yourself. There's so many places outside here kuenjoy without watu wa social media.
Thank you.
Hai.
Yeah, fair enough. Thank you.
Kwani mimi sina kanga kivyangu kisolo na nina enjoy maisha.
I'm learning it the hard way, Mwakio. Learning it the hard way.
Wachana na hii mambo ya kumeet watu. Kwani huwezi enda kwa restaurant kwa kula chakula yako peke yako? Ai. Na utakutana na watu wazuri huko nje. Mtu atasema naweza kupa company uketi naye.
Imagine maresa ziko mingi. Mi hata sinafikirianga hata ye ni loner.
Na kweli ni wazuri.
Si nilikuuliza leo nikakwambia si wewe unakuanga hata loner ukiwa nini huko kote Australia. Si wewe unaendaga restaurants peke yako?
Yeah, I'm a loner. I know that.
Yeah, jibambe.
Hawezi kukua hii uzi. Let me tell you, kama una lawyer mzuri, niambie nikupe lawyer wangu. Tuone kama hataenda. Ukwe held in Kenya for what reason? Na yeye mwenyewe hata akai hapa Kenya. Kwa law gani?
But Dalia, si uchukue contact za huyo lawyer, si uchukue.
Kwa law gani? Mimi nakupea na una deal naye, mimi hata usinishughulishe, hata usiseme mimi nimekupatia. Yaani mnaenda kivyenu kivyenu, una deal naye. Walai utakuja kuniambia. Mimi niko na lawyer na nusu. Kwanza hawa wa mapolisi bias. Amewafutisha kazi kibao. Atakagi kujua huyu ni mwanamke and a half. Atakagi kujua. Tena yeye atakwambia kabisa, ukitaka kupatana naye mambo ya kuhonga polisi hataki. Akijua umehonga anakuachia kesi yako katikati. Na anakuambia kabisa, it is me and you, not me and other party. Anakuambia kabisa na anakuhakikishia twende pamoja. Ukinisikiza mimi twende pamoja, kwa kuna ile unadanganywa tena mapolisi, huyu anakudanganya yule sijui nini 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 nini. Mimi walishawahi nitomba akili, lakini akaniambia listen to me, mtu yote asikwambie. Na sasa naona matunda yangu. Mimi najionea mwenyewe matunda yangu. Usikubali kuhangaishwa na mtu Mkenya mwenzako. Nilisema katika hii ulimwengu usikubali kuhangaishwa na Mkenya mwenzako kabisa. Umekuja na Nduta najua uko hapa. Mwenzako amekuja ati atazuia asiende. Wewe mimi nashuku kwanza, wewe uti wewe uzi wewe na kushuku wewe ni Nduta. On which grounds ati siendi?
By the way, hata nimemulika uzi ni Nduta.
Ni yeye na Sudo kwanza haizi kupita hapa na
Anyway, Tiffy, nitakuandikia message in case I need the
Chukua hiyo namba nitakupitilizia.
If you need it, if you need the number, ambia Tiffy nitampatia.
Yeah.
Na mimi msinihusishe. Utaambia tu nimepewa namba na Auntie Mwakio, that's it. Na nikuambie kitu kimoja Elsa, nisikize, usihonge polisi ukiwa na huyu lawyer, atakuachia kesi yako katikati. Hapendi. Anakwambia follow me.
Ndio unaharibu maneno.
Wewe ni anaharibu. Anakwambia tu nisikize mimi na utaenda utaondoka hii Kenya hivi hivi airport. Hakuna mtu atakukatizia. Hai.
Kamela anasikia namba inapitishwa kwangu, anasikia wivu. Mwanamke ni nini anti, lakini na yeye ashinde akisema sijui nimeiba.
Wacha nitampatia Kamel.
Elsa, tulikuwa pamoja na wewe Elsa, ni kuna kitu nilichukua yako ama kuna kitu hata nilikuitisha?
Unajua Elsa na Tiffy wako very close. Tiffy na Elsa wako close.
No, never. Mi sijai kosana na Tiffy.
Ndio namwambia wewe na yeye mko wacha
Ni nini bana huyu Kamel? Oh, don't listen to them.
Kamel, mimi sina namba ya Elsa.
Take it from Mwakio directly. Kumamako toka hapa. Achukie huyu Kamel, amchukie anti.
Najua mchukia.
Huyu nikipata na ua.
Toka hapa.
Mimi ni mamake JB.
Kumamako.
Story yangu imeisha.
Unaweza fikiria ananitaka.
Thanks for the advice, Mwakio.
Eh?
Ni nini?
Usikubali kushtuliwa na mtu. Hiyo tu ndio nitakwambia, that's the only thing. Sawa.
Haya, sawa. Hamtasikia drama ingine. Let me lay low.
Alafu na wewe mambo ya kumitoto achana nayo.
Sawa.
Binadamu wamekataa kuwa wazuri. Mind your business, enjoy Esther. Elsa, si unatembeanga majuu ukiwaga peke yako? Ni lini unakuja kutembea na Wakenya huku tena?
Yeah,
Enda Masai Mara. Kwanza enda Zanzibar, uende ukalishe wale turtles. Those are the places you should go. Achana na hao.
Imagine hivyo ndio nimemwambia hivyo tena anti, mimi mwenyewe nimemwambia leo muulize, nimemwambia si uende shughuli. Mimi mwenyewe akaniambia si ukuje, nikamwambia mimi nyo sitaki.
Hata tu asiende. Wewe enda tu kivyako, 'cause vita itatokezea bado.
Ndio sikia, nilimwambia ndio ikuwe kesi, nikamwambia mimi mwenyewe hata siko interested na hizo ma hangout saa hizi.
Yeah.
Wewe nenda shughuli zako.
Wajua sisi tutajifundisha kukaa kivyetu.
Holiday ni yako. Holiday ni ya kwako.
it's okay.
Umelipia. Hata take your
Nishatoka
Kuhangaika.
una sister zako. Take your sisters, go.
My flight is in 1 hour. Wacha nirudi kwetu. Let me go back home.
Yes. Oh, you're going back home today?
Yeah, my flight is in 1 hour.
Okay. Okay.
Yeah. So
Oh, umeamka sahii.
Safe trip, safe trip.
Nimechoka Mwakio. I'm so tired.
Lakini next time ukikuja, acha nikwambie, kuja live, watu watasema uko Kenya, unalenga hizo topics na uko Kenya kabisa. Have fun, enjoy.
Ana marafiki zake anti wenye ni mawale ma flight attendants, wasichana warembo wa klasi, si utembee nao.
Hey. Yeye ndo anajiletea mashida.
Kwani unachukua mashangingi
Mashangingi wenye ambao hataki hata
wa last time karibu wakumalize.
Nachukua mashabiki ama nachukua machokora.
Wa leo karibu wakubake.
Elsa, come on, stop it.
Wa kesho next time.
Kwa watu wako na akili wa maana, stop that nonsense, my dear.
Anachukuaga okay, Elsa kuna ile design anajikaza kusaidia.
We hata uogopi Elsa kulala. Unajua mimi nilimuuliza aje anti, unajua mimi naweza ogopa kulala hata kama najua Starboy, namjua ndio, but simjui
Ai, unaweza
Unamjua
kitabi.
una
umejulia wapi?
Nitafungaje macho kwa room na najua connect.
Ni chokorati ya huko.
Guy.
hata ni kando na uchokora, unajua sometimes kuna watu wenye ambao pengine wako na maruhani za kwao, analala hivi maruhani anampanda, anakuonyesha wewe ya kunyongi. Cheza.
No,
Pige
Hiyo audacity ya kuchukua.
Usiku unapata mtu anatembea anapiga nduru ukikimbia
we
but I love famous people.
usiku.
we. Hey.
We Uzi, I don't like famous people. Angalia huyu sasa, huyu ni nani? What's wrong with this person?
Sasa hata famous people ni nini famous pia.
Apendi attention Uzi, ako na marafiki wa maana sana by the way, lakini ni venye tuseme hao marafiki wanakuanga ni watu busy na maisha, unaelewa? Ni watu busy, so they only get a day or two off.
Yeah.
Si unajua tu ma flight attendants hawapatagi siku mingi. But una marafiki wa maana sana.
Hey, mimi life mimi nililearn the hard way, Elsa. Mimi niulize mimi. Mimi nazungukaga peke yangu kama mchawi, naweza enda out tena nikaenjoy ka cheese. Tena solo. I swear naweza kuta nikaenda nikaketi kwa mtu na kwa table. Pombe yangu siachi. Ni hapa na hapa na hapa na hapa, na nikiona mtu sijapatana naye na good time.
Unabadilisha sitting place, unaambia waiter akupeleke kwingine.
Eh. Akubadilishe na anakubadilisha, you have a right. You have a right. Una enjoy music yako unatoka. Mi udrive kama chizi peke yangu mpaka nyumbani. Sina mtu kama ndugu zangu, si ndugu zangu, ni mimi peke yangu. Yaani niliamua tu nikae hivyo na nina enjoy ajabu.
Yeah.
So wakati unaenda nyumbani, we ukienda hii kitu Nduta anafaa sasa, pia we umshtaki usi vizuri venye nafanya. Nduta najua uko hapa unasikia unasema mimi ni mnafiki, lakini it is high time hata wewe mwenyewe pia uchange, ama utafute tu kazi ufanye. Acha kusumbua. Tuangalie sasa hao mapolisi, najua uliwaparade wote uliwalipa, ukifikiria utapata pesa kwa nani? Kwa Elsa. Angalia sasa kitumbua kikaingia kwako mchanga. Of course hawezi enda bure. Ni sawa.
I mean, auntie, bye.
Ah, poa, bye.
Aya, take care bye.
Mi nawaambia hata ule Starboy mambo mengi vile watu wanamkataa, it is wanting because nilikuwa nauliza Tina, Tina ana pesa, imagine Tina anaweza kuwa ameshikilia 200,000 Kenyan shillings cash kwa mkono.
Aya, ako na spirit of rejection auntie.
Tina anakuja hapa TikTok anachagua watu anawapatia, na sasa hiyo kuna Starboy hapo.
Kwa nyumba.
Starboy kesho anakuja Hampatii hata ndururu, anasema ni nini anataka na hapa chakula nakula na analala. Si akakuja akaanza siku moja, ni nani alikuwa anamtetesha Starboy? Starboy aliteteshwa kwa live ya nani? Kai, ilikuwa ni live ya mwanaume, sikumbuki ni nani. Kama mliona hiyo live, hebu nikumbusheni. So Tina akasikia Starboy anasomewa, Tina akapanda akasema, hata mimi Starboy amenishinda tabia. I wanted to help this boy but hana siri. Starboy ni mdaku, haizi kuficha siri zozote. Ilikuwa ni live ya nani? Hata huyu mtu alikuwa anataka kumsaidia Starboy akaenda kumtusi. Ni nani? Ni huyu Richardore. Richardore. Imagine. Nakwambia Nice alikuwa anamspoil Uzi. Ule mama ana do. Wajua ule mama alikuwa anafanya kazi. So unajua yule mama anakula tax, anakula pension. So ule mama ikifika miezi 6 anarudi, anakaa Ulaya kama mwezi, anarudi zake, ana nyumba huku, ana nyumba Ulaya. So ule mama ana pesa, alafu pia bwanake ana bwana, kumbe pia bwanake wako wazee wanakula pesa wote. So nilikuwa nashangaa, kwanza nataka nani aongee week. Kwa nini Daniel alitemwa na nani? Na huyo mama na anaitwa
Tina.
Tina.
Umesema Tina.
Tina, kwa nini alimtema?
Ila alikuwa na spoil Daniel, lakini naye Daniel anakaa tu kwa kiti ya songi, alale hapo, akunywe hapo, akule hapo, kila kitu.
Haya, haya. We yule mama alimspoil sana. Hiyo ni ya kuspend tu, akunywe na kuja patie watu pesa huku TikTok. Siku moja mimi alinipatia 5K. Kama mimi nakupenda sana Mwakio, nakupenda dadangu, chukua enda ukanunue maziwa. Hiyo siku tukapewa, tulikuwa kwa live ya Johnson. Johnson akapewa 10, mimi nikapewa 5. Alafu ule mama na mimba anaitwa nani? Ule demu amekataa kuzaa mwenye na twins, yeye akapewa 2K. Ana pesa ule Tina, ule siwezi mind akwe best yangu manzee. Na akikupenda nakwambia, nasikia anakuchotea. He, acha tu. Hata si unaona Jordan
Sasa Starboy ako tu na ka spirit of nini tu, yeye yeah, anarejectiwa wakimuona tu apendeki.
Na jana si like tulikuwa nawe tukizoom, na Masha alikuwa akisema alikuwa yeye ndio anamwambia arudishe hiyo pesa na nini with the one ana make the phone call, na nikasikia huyo Starboy akisema ati na Masha ndio alimwambia that alimwambia nini, alimwambia ati Elsa ni mtu wa drama, ati anaweza hata kumwekelea membaka vitu kaa hizo, so it means alikuwa anawekelea na Masha.
Masha alimjulia wapi? Tuanzie hapo.
Hmm?
Na Masha anajulia wapi Elsa?
Na Masha ni marafiki na Elsa, by the way they talk.
Ni marafiki.
Ala.
Hata jana nilisikia akisema she wanted to pay a trip to Eldoret na akakataa.
Yes. They used to be friends. I don't think they talk siku hizi, but they used to be friends kabisa. So close.
Okay.
Hata akamgombanisha akasema.
Giza kwa hii vita, upende usipende, yule kibadhabadha wako unaweza mpigia JB picha muone, eh? Ule kibadhabadha wako. Unaweza jamani, acha ni mute.
Amesema Hana alikuwa msichana wa kazi, kwa hivyo amefanya mtoto wake kama huyo msichana wa kazi.
Yeah. Ana alikuwa house girl wa huku Rongai. Kai aki watu si wako na roho. Ati mtoto wako anaoga unapigia mtu picha unatumana. Ati sijui mtoto wako anafanya nini unapiga picha unatumana. Gosh. Hata unakuanga na nguvu ya wapi kupiga picha? Mi hata mwenyewe siwezi nikatumanishia mamangu, ndo nitumanishie rafiki yangu, hata sister yangu. Ati mtoto wangu amefanya makosa like ati Amefanya kitu alafu nipige picha.
By the time unainua kamera kupiga mtoto picha akiwa uchi, unafikiria nini?
Mtoto ameumia kwa kichwa.
Huyu mama ni P. Eh, huyu mama ni P. Unainuaje picha kupiga mtoto wako uchi anaoga picha? Unainua watu, unapata wapi nguvu ya kushika hiyo kamera?
Walai.
Unless unanyonga na wao, unafantasize na watoto wako.
To make it worse, unatumia mtu mwenye alafu unatumia mtu mwenye stranger, mtu mwenye hata si family member, si nyanya yake, si babu yake, si baba yake, si uncle, ati auntie, ati umwambie.
Na unatumia strange.
Yani JB.
Na si alikuwa anaandika paragraph.
Unafantasize na watoto wako? Mi because najua mama ni kama hata karibu adinya watoto wake wote. Hajali.
Sasa we mwenyewe ukiangalia wale watoto wamelelewa mila ya Kiafrika, mimi I understand those kids wenye walienda Ulaya wakiwa wadogo na ni Waafrika, I will understand watacapture tabia za kiuzunguni, but hawa wameenda mabarubaru, yule ya kutia mimba kiki ya kuzalisha mapacha ukitembea bro, imagine mama anavaa design ile, unajua ule tayari ule mtoto ana mentality ya nini ya ugero, eh?
Alikuwa
Kwa anaweza dinya mama, mama anaamka matako yote yako nje, silesi zote za matako ziko nje bro. Let us be honest. Alafu sisi tukificha watoto tu unaambia eti hupendi watoto wako. Kwani nimekuja TikTok na watoto wangu ama nimekuja peke yangu? Mimi I love those people they hide their kids and I'm not saying bad for those people who they show their kids with respect. I salute them. But kama wanataka, let me tell you something. These Gen Zs, they don't like cameras. Wanataka wajieke wao kwa kamera, not their parents putting them on camera. Alafu unakuja unasikia mtu anaketi akisema, oh, ana hide watoto wake because hawapendi. Na saa hiyo mwenye anaongea hapo chini ni Sudo, mwenye hata yeye mwenyewe amejificha kudadeki. JB kula kichapo cha umbwa kuingia msikitini na bado. Lakini umenishangaza cha stajabu kuwa yule kijana wako unapigia mtu picha na si mtu mmoja uko naye. Hata Pesha amesema kuna hizo picha ni nyingi sana. Hata najua huyo Kemizuzu Zezeta, huyo Mkisizuzu mwenye ambaye nimesave video yake particularly moja, hiyo yenye alikuwa anabweka kama umbwa mwenye ambaye akohoni, ama unaweza fikiri ni mbuzi inakaribia kunyesha. Yani nitakuwekea that day. Kabla tujaanza kusikia na we masengenyo yako, kwanza utakuja we mwenyewe utamuanika. Tutakuwekea hiyo kwanza, tutakumbusha. Halo, halo, umesahau? Tutakukumbusha. Imagine you can't even feel ashamed of yourself. Kwa nini unaanika watu? Mama yako masikio yake ni machafu, yako na mndro wa ngongo. Mndro wa ngongo ni ile wasps, wasps, wasps. Ni nini? Wax, wax. Imagine masikio yako na mndro wa ngongo, mamako ako na mndro wa ngongo, amepigwa mapanga nyumbani, unamtumia sanamu. Kwani wewe una shida gani? Are you okay? Are you insane? Alafu ndo unajiita hapo ti women with class, women with substance. Hebu fungua live, use this opportunity to get coins, ulishe hiyo familia yako. Imagine if I were you, sasa ningekuwa nimefungua, nimeshajipodoa. I hope umejipodoa, umevaa nguo ya Shein, umekuja kulia vile watu wanakuingililia. Hakuna mtu anakuingilia. Imagine we are giving you the facts. So use this opportunity to earn the coin so that familia yako isilale njaa. Use this opportunity today na today. Thank you.
Unajua kitu inanishangaza mimi.
Na ujue sasa kama Senam ako na version yake, Pesha ako na version yake juu Pesha zile anilete si zile nani amelete leo, kumaanisha yeye akienda kila mtu anaongea naye ni version yake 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 yake. Kwa hivyo tunaongoja zingine zitoke, zitoke tu, ziendelee kutoka, kwa sababu mi hata umenishtua na vile unatukananga watoto wa watu na wazazi,
Siende mbali.
kumbe wewe ndio una shida.
Watoto wa Chemu. Watoto wa Chemu beautiful, healthy.
Hmm?
Umeenda kuwachukua huko, unakuja kuwaleta hapa. Na we mwenyewe uko na maduanzi warushaji mavi kwa ukuta. Na nasikia watoto wako wawamisi. Akiamua kukurushia mashonde na kukutemea mate, number one, Unatemewa mate kama nyoka, anafanya ile psss, yanaingia yote kwa macho mawili. I swear na utawachwa. Alafu JB, shame on you. Kwani pH yako iko aje juu hivyo? You are smelling nunu. Ai, kwani ni nini unakula? Unakula kamongo? Unakula obambla? Manze, msi ananukaje nunu? Na venye anaambianga watu ananukaga kuma. Aki Okari hata alichomeka. Niliwaambia Okari alichomeka. Unajua Okari hajuagi kutoa udaku. Okari bado anataka kwenda kwa hiyo kuma ya kuchomeka. Ndo hataki kutupatia usabasi full mzuka. Imagine mtu ameenda kumeza ile acid, unaenda kuingiza kwa kuma inachomeka. Kuchu, kuchu, kuchu. Amelala na Wamasai na Wamachokorio na wa, yani all sorts of men assorted. Guy mwadhani ati, alafu ndo unaambianga watu wananuka kuma, kumbe wewe ndo unanuka kuma. Hai, tungekuwa tunanuka kuma jamani, tungekuwa tunatuma na mabenteni, wangekuwa wanakuja kutuanika hapa. Nilishangaa siku moja ulikuwa ukimwambiaga Johnson hati simu yake ananuka kuma, sema kama ananuka kuma, kumbe mshenzi wewe ndo unatafuta dawa ya kunuka kuma. Njoo nikufunze mwenzangu, mi nafukiza kuma, mi niko na mwili, najua kuosha pusi yangu. Mi nakuwekea mpaka udi, wewe wacheza nini? Kwani unafikiriaga wanaume nikienda kulala nao nalala nao hivi hivi? Hiyo siku najifukiza kudadeki. Najifinika gubigubi, unaweza fikiri najinebulize, kumbe najifukiza. Ati wewe mimi mtoto wa Coast nikuje kunuka kuma, unaazimu. Labda itanuka wakati nanyesha, na nikimaliza tu hivi naingiza vidonge vile vya dawa, si vile vidonge sijui mnasikia geti za kushikisha eti kuma zikuwe ndogo. Kuna zile dawa unaenda unapetiwaga kwa chemist, zingine zinakaa kama mayai ziko maji maji, unaingiza sita, kuna ng'ara pale ndani. Hata mwanaume akirama na kuuliza wewe ni kibonge, mbona sisikii ile harufu mbaya mbaya? Kuna ile harufu ya kuma yake ile, kuna harufu ya kuma. Sasa huyu anaenda ananuka kamongo, obambla, otoyo. Unaweza fikiri ni maji ya maharagwe yenye ambayo yamerushwa kwa barabara, ama ni kitambara kimepangusa meza yenye ambayo yamemwagikiwa na maji ya maharage. Shame on you. Tena nikupate eti ukienda kuambia watu wananuka kuma. In fact hiyo dawa nimechukua screenshot, naenda kuweka sura yako hapo katikati na ninaiweka kama profile picture. Mwana haramu mjusi kafiri. Oremo hai. Jamani chukueni mic. Yani nakwambia naongea, yani nasikia niongee. Yani bado, yani Tifi angalia hizo anga. Yani tusipite hata na chochote vile.
Namsubiri aje ajerudi.
Yaani hata guys, wacha tu niwaambie kweli, hata kama si wote ni wamama. Hiyo kitu imenishangaza leo, nimenishangaza ni leo ni anasambaza watoto wake kila mahali. Anatumia kila mtu watoto wake. Because I've never seen like mi hata hiyo kitu inanishangaza. I think kila mtu kwa marafiki zake kuna picha za watoto wake. Akikuwa chooni, maybe akiwa na bafu, akiwa nini. Like why? Like do you even love your kids? Unakuja na shout, "Oh, I love my kids. If you touch my kids, you" Namaanisha that's hata nimeanza kuamini JB hapendi watoto wake. Hiyo tu ana shouting ni clouds tu. Aoneshe watu ati anakea about watoto. Unakeaje watoto, unasambaza watoto all over. Nishike picha nipige. Hata nobody, I've never even done that thing.
Imagine mtoto wako akiwa uchi, akiwa uchi.
Akupige picha. Nipige watoto wako mapicha ati nitumie marafiki zako.
Tutamripoti kwa Jugendamt.
Huogopi hizo picha ziende zika
Nakwambia mimi niko huku Kenya JB. I will write an email na nitaweka picha za watoto wako.
How does that even make sense?
Na si mimi peke yangu, tuko kadhaa. Nimeambiwa inaitwa sijui Jugendamt.
Hey.
Hapo ndo Jugendamt.
wanasemanga Jugendamt.
Hapo ndo tunaenda kufanya mambo. Tifi ataandika Kiki, yani mtu yoyote yule mwenye ambaye anataka kuandika ataandika. Chemu kwanza wewe unaandika na capital letters. Yes.
He, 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 he.
Mi nimestuka na kuambia we. Nimestuka.
Unajua hapa ameexpose watoto wake.
Kama anasengenya watoto, kama anasengenya watoto na marafiki zake.
Gosh.
Imagine ameexpose watoto wake yeye mwenyewe.
Woi. Woi.
How do you send your naked mtoto wako ako uchi?
Alafu tena wacha hata hivyo Chemu, huku kama mtoto umempeleka shule apatikane na alama, sio mtoto anaulizwa na mwalimu hiyo alama ametoa wapi?
Hapa hiyo mimi nashangaa kwani haendangi shule?
Kwani watoto wake waendangi shule?
Vile mimi I'm even scared. I cannot even mtoto ni mayai maji.
Walisema ni Afrika, watoto wake huwa hawasomi. Wacha nikwambie, walienda shule siku moja wakaitwa gorillas. Huwa wanakaa tu kwa nyumba, waliitwa gorilla. Ule mmoja anafanyanga kazi, ule Mmoja anafanyaga kazi Amazon.
Eh, juu hiyo kitu
Rafiki yangu mwingine alisema aliitisha viatu namba size 36, akaletewa the same same shoe, kimoja namba 36 na kingine cha infant, same same. Nikajua huyo ni mtoto wa JB.
Ci fermiamo qui, vi lasciamo a 5 minuti con Bruno Vespa.
By the way, majuu watoto kama mayai.
Na, lakini juu wangekuwa wanaenda shule, unaona kama huyo Chemu, unaona kama huyo mtoto sijui ameumwa na chawa sijui na makunguni, hiyo tayari ni kesi shuleni.
We, Mungu wangu, mimi hata I'm shocked.
Watoto kama hao hawafai kuingia shule ukiwa na chawa ama ukiwa na kunguni, utaambia utasambaiza hizo kunguni kwa watoto wengine. So I think hapo ndipo alipelekwa.
Hata si lazima, wacha nani, wacha nikwambie Louis, hata ukienda shule watoto wanaangaliwangwa, hata awe na alama lazima watakuquestion.
Si ndio?
Because hata huku majuu una treat mtoto kama mayai. Mtoto ni mayai.
Wanakwaga strict. Hata
Hata hapa Kenya, Chemu,
Kama mayai. Oh my God.
unaandikiwaga barua one week before, hii wiki utakuwa na inspection.
hata hapa Kenya ukiwa na pesa na mtoto wako anaenda like a good hospital yenye wanaendanga check up, lazima ataangaliliwa and they will question.
Hmm?
Hata wadaktari wa Kenya wakiona alama kwa mtoto wanaulizanga alifanya nini hapa, they'll be interested to know.
How does it that do that?
But I think the fact is
Kwa hivyo ye uficha hao watoto wameficha.
Mimi I think the fact is huyu JB ni mlevi addict na bwanake ni mlevi addict.
Na sasa watoto huwa wanakaaje, hawaendagi shule?
Watoto hawezi kuwa wanaanguka ovyo ovyo, wanapata maalama ovyo ovyo kama mama ako on her sober state. Kama mama anajali watoto, huwezi kuwa na watoto wanajizungusha, mwingine asharuka kwa dirisha kama Spiderman, mwingine ndio huyo anaanza kupeperuka kama nyanyake Anita, mwingine ndio huyo ashatoka ngozi za manyoya kama Nyako.
This is so questionable.
You know, there's a lot of things like they're happening at the same house under one roof.
Sema tu
Na hii kitu is very toxic. Na yeye mwenyewe venye tunamuona, huyu si mtu anafaa kuwa na watoto. Huyu ni mtu anafaa watoto wake wachukuliwe ama warudishe kwenye wanafaa kukua misituni. Juu wale hata si watoto, tunafaa kuita KWS. By the way, jamani, mko na nini ya wanyama? I think that's why we have to report. Kwa watoto watamtambiwa mtu unawezaje rukaje, unaruka kwa dirisha hivi kama nyani na umefika Ulaya? Ati juu hana akili mzuri, basi ampeleke Mathare. Kwa nini ukae na mwendo wazimu? Hiyo ni kesho atarusha huyo last born, ndio atarushwa kwa dirisha. Ama Jibak, you have never thought about that. Lakini utafikiria saa ngapi? Na kila siku wewe unakunywa pombe na ule bwanako maunga hata haoni. Ghasia nyinyi.
Na labda anariski pesa za hao watoto in that state.
Tap tap tap, ndio kesho mpate za mzinga, za Jägermeister, za 10 10 na wine za 2 bob.
Shameless mother.
Ghasia.
Kwani huko majuu kunanga nini special?
Juu angekuwa na akili kweli na kunazo, lakini hataki.
I think wanakuwaga wanaficha hao watoto kwa sababu wanakulia hapo ndio wanakulia,
Hataki. Wanafichanga ama wanasema wako na thank you so much Masai.
pesa, si ndio? Hapo ndio wanakulia tule tu pesa watu hupewa ndio wanakula.
Wanasema baada ya kuwapeleka huko sisi tutawatake care, juu mimi sina kazi, tutawatake care.
Del Premier al Parlamento, mentre oggi dichiarazione congiunta dei leader europei a sostegno di Kiev.
It's so bad.
Oh, sorry Masai, nilikumute. Ni Luwik ndo ako na kelele. Sorry Masai, unmute. Sorry.
Yeah, nilikuwa nasema wanaficha hao watoto kwa sababu hapo ndio hao hukulia. Tule tu pesa watu hupewa ajili ya watoto na vile wako na watoto wengi kwa nyumba, that's what they feed themselves with. Lakini sasa si hao watoto ndio wanaumia. Si mmeona vile huo mtoto anakaa?
Anamficha kivipi?
For crying out loud.
Na si mmoja.
Like
Kwani umesikia si watoto wote? Hizo ni picha za watoto tofauti tofauti.
ama ikifika siku za check up hawapeleki.
Hawapelekwi hapo sasa. Hmm? Na sasa mkiwa
Nasikia huko shuleni
Wa?
baba na mama wanaungana pamoja, hakuna kitu government inaweza fanya juu wanajifanya hao ni wazuri.
So utakuta hata daktari hana clear report ni nini watoto wana venye yani
Yaani JB, naomba uteseke zaidi ya vile unateseka.
Exactly. Mm?
Because saizi usituambie unaishi raha ati bibi ya mzungu anakalisha matako tap tap the three tap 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 tap. Bibi ya mzungu hata si ati ni single mother. Bibi ya mzungu ingekuwa ni single mother tungeelewa. Lakini bibi ya mzungu bro, alafu unasema eti bwana yangu ananipenda. Umeenda umelazimisha bwana, ameenda amekuchukulia gari the cheapest car, umeng'ang'ana, umezisave zile pesa za watoto, watoto wako wanavaa vibaya, umeenda usave it, you want to prove a point to people that you have money.
Alafu auntie, hebu nikuulize swali.
Oh my God, that's your shopping baskets you have.
Auntie, wacha nikuulize swali. Sisi wengine tunawekaga picha za watoto wetu wa graduate ama wakinini shule wakifanya ma activities. Hakuna picha tumewekewa hapo mtoto akigraduate ama akienda next class.
Madwanzi watagraduate aje wewe?
Ye, tunaonyeshwa tu vituko wakiwa kwa bafu sijui.
Wale watoto hawako normal.
What is that?
They're not normal.
We want to see graduation.
They are not.
We want to see next level ya mtoto.
Like hawaendangi shule. I don't think wanaenda shule.
No. Me I'm the tired oh.
Na nimepata habari kuwa ati wale watoto walipandishwa ndege kwa sababu walisemekana wanakuja kuget special treatment huku.
Hawasomi.
Special treatment.
Guy.
Yes.
Sasa wamekuja kuwa maabusu.
Na hivyo ndo alisema kotini. Nakwambia hata huyu Sainamu aendelee kubomoa kubomoa bomobomo.
Abomoe kabisa.
Yes. Huyu mwingine wa kwanza nasikia ako na kifafa. Sometimes anaweza keti hivi amekula ameshiba anafutuka yuanguka chini na ana vibrate. Mzungu naye anasema hana hiyo nguvu.
Hizo ni do, hizo ni do zinaingia kwa sababu anapewa special kutoka kwa government, anapewa special treatment ya huo mtoto, so the money is more kuliko hao wengine, na yeye anakaaga nyumbani because ako na special kids.
Chebukati ndo anang'ang'ana na mabastards wake.
Alafu sasa hii ndio tabia, so anakulia hapo, hana adabu mwanamke.
Yes, yes. Alafu bwana hafanyi full time because pia yeye mwenyewe ni mgoroki. Bwana hafanyi full time, bwana anafanyanga kwa masiku, sijui ni siku 2 ama ni siku 3 basi, alafu anapata zile pesa za special.
Hey. Akile drama italipuka kwa hiyo nyumba. Ni Mungu tu tunaombea hawa.
Ukiona mtu anacheza live ana tap tap the screen, unafikiri ni mchezo bruda. Nyinyi wakati mnafikiria vile mtaamka muende mng'ang'ane na kazi muende kazini, mwingine anang'ang'ana kuja kupigana na watu TikTok.
Imagine.
Na saa hiyo alituambia nikienda Germany mtanikoma, I'll be working. Alikuwa akitukana kina Lilian, nakumbuka alikuwa akimtukana Lilian eti vile yeye afanyi kazi, eti wasted visa. Manze usiongee ukamaliza, kumbe yeye ndo ataenda kukua wasted visa. Alafu unajua yeye alienda ukubwani, mifupa ishakomaa, kuna kazi zingine za kuosha vyombo anajisikia hizi pinda mgongo, za kupangusa madirisha kama vile Mwapembe anapangusa madirisha. Hey!
But that just being lazy and stupid at the same time.
Tafadhali nikae zangu hapa Kenya yangu, nchi yangu, tulikuwa na holiday mrefu.
Yeah.
Nyinyi Ulaya mshai kukuwa na holiday mrefu kama yetu ya Kenya? Hamjawahi. Afadhali nikae hapa hapa.
Hebu kaeni huko. Because hii sasa hiyo kukuja hivyo that's stop. Hiyo ni stupidity ingine sijaiona. Na mi hata siwezi ongea vitu kaa hizi jili. I just find it so stupid and laziness.
Yeah, the woman is lazy. Now let's figure this out. Let's picture how she used to speak ill about Nyako. You guys, are you getting the point? When you guys, wakati mnasikia Sainamu anaongea hii story, amu plus na vile alikuwa anamchukua nani, alikuwa anamchukua Nyako mbio. Manzi mimi na plus nasikia kama yani nasikia nimekasirika juu venye alikuwa anamchukua Nyako akisema hey, kwanza bure kafanye kazi, hey, maskini wewe. Alafu hebu angalia vile Mwenyezi Mungu amemuumbua. Hata tujamaliza 2025 everything tumesaviwa in a one plate. Story yake. Aish. Hadi mpaka nasikia goosebumps guys. Oops.
Imagine karma yake. Alikuwa na machungu, alikuwa anataka mtu, yani mtoto wa mtu achukuliwe mpaka anamtusi. Yani imagine karma jameni, na imekutania hivi, na kumbe wewe ndio mama mbaya. You are not a good mother, JB. Utakuja utukane watoto wa watu, utaka watoto wa watu wapigane, na kumbe uko na kasoro. Unajua vitu yenye umefanyia watu inakurudia. Hizo alama hizo lazima hata serikali ijue kwa nini mtoto wako na alama, because already umeweka huko kwa shit. Gosenama kuna evidence. Evidence.
Kabisa.
Wa hata hawa watoto wanaenda anytime soon. Let me tell you. Nimestuka. Hata Sainam jana hawa
Yani Sainamu akileta ile video ya damu yenye imemwagika wanapigana mbele ya mtoto, yani nakwambia itakuwa sweet.
Jesus.
Imagine.
Yes, alafu conversation ndo hizo ziko hapo plain. Hey! Mi ningejua hata ni yeye, hata singegusa huyo Sainamu, ningemwacha watu waseme ni chizi, ninyamaze na nishike shughuli zangu. We hey, Jehova.
Ye mshaimuona Leo anaingianga hapa Kenyan time saa 12 jioni. Ushaiona hata siku moja akiketi eti amekula? Watakuniambia anakula saa 6, sawa, anakula saa 6 only one meal, na jioni hakuli na familia yake. Anaonanga movie saa ngapi na watoto wake? Imagine sisi tuko Kenya, lakini watoto wetu wakifunga lazima tuende Cinemax tuone movie mbili as a family, tuketi tukule popcorns hata kama hatupendi, na tuko Kenya. Na vile wazungu nasikiaga wanapenda hata na mabibi zao bila hata watoto. Kama hamna watoto, mabibi mna watch movie. Yeye ana watchigi movie saa ngapi na watoto? Tuambie nini ile ukweli? Yaani amepeleka maisha ya Kikenya kabisa huko. Yaani hii ni version ya venye alikuwa anaishi Ronga. Malaya mkavu yeye, mbwa.
Yani yako in deep shit. We? You see Okari? Imagine anibully hata mi. Sorry guys, niko naoma.
It's okay, dear.
Imagine. Imagine, yani I don't understand what kind of mother she is. Anaweza simama kwa kamera fully na aseme, "Oh, if you come for my kids, I come for you."
Imagine kama saizi ati ni mimi mtoto wangu nifungue mlango nipige picha ya mtoto wangu akiwa kwa bafu.
And you not very well you are not a good mother. Mother mwenye asambaza,
Hey!
yani anasambaza picha za mtoto wake, yani kila mtu. Like hata sijaelewa. I've never hata share mapicha ya watoto wangu hivyo the way JB anashare na marafiki. Who does that?
Mimi hata mama yangu hana picha ya mtoto wangu akiwa kwa bafu.
Ni kama unabully watoto wako, unasengenya watoto wako.
For what? For what reason?
Hai.
Hmm?
Like umekosa watu wa kusengenya mpaka unasengenya watoto wako. Yani unatumia everyone. Any kila mtu amekuwa na rafiki yako umetumia mapicha ya watoto wako. Wakiwa bafu, wakiwa wanafanya nini? Wakiwa umegonga umewacha waumie, wakiwa sijui wanafanya nini. Like really? Are you for real? A good mother? Guy.
She's a sick woman. Hata yeye mwenyewe ajielewi. Kwanza angekuwa amejielewa, angekuwa but I don't even know what to say. Ako tu, she's sick. That woman is sick. Na anaumiza hao watoto. I wish government ya Ujerumani ifanye kitu because that's sickness. Na hao watoto wanaumia. Hata kama ni mataira ama nini, those kids are suffering under that stupid woman, crazy woman. Kazi ni kuvuta shisha throughout since TikTok na since Facebook until now. Hata hatukujua tuko ako na mimba jili alikuwa bado anavuta na kukunywa maji hapa akijifanya anakunywa maji na alikuwa anakunywa pombe. Atuonyeshe magraduation za hawa watoto of anything inahusu shule. Acha kutuonyesha watoto wakiwa kwa bafu uchi na kama wamegongwa madamu zinamwagika kwa maukuta na mafloor. Useless. Acha nisiseme hata mambo mbaya. Hebu wengine wakunywa maji.
The fact that akipindua mtoto nyuma namwambia geuka nikupige picture.
I'm so sick and tired of this shit.
But then mimi nashuku JB hayuko sawa kiakili. I think ni mtu amepitia. Unajua, someone is telling you ati, hey, mimi nilikuwa naishi Kenya vizuri hata kuliko vile naishi Ulaya. Most of the people, you guys were working hard so that mkuje Kenya mpumzike. Ati sasa yeye kama kweli alikuwa anaishi vizuri yote tisa kumi, anaenda kufanya nini Ulaya? Kumaanisha maisha yake alikuwa hajafika, alikuwa hayuko sawa kihela, ndio maana akaamua kwenda. Bedhi, hata ni maisha gani yale anaishigi pale tunayaona. Unaishi kwa flat. Mi nishazoea bwana, watu wakipanda huko upstairs, hata kama ni mortgage, wakipanda huko wakienda kulala, lakini wewe unaishi tu ah. Halafu venye uko na mdomo hati uko hapo seriously, uko place yenye ambayo iko na opportunity, ati unajipodoa, unapaka concealer, unatengeneza eyebrows, unapaka mpaka foundation.
Ati unaenda wapi? Live. Gosh. Na wenzako wenye ambao unawaambia saa hizo wa kugift, mko in the same Europe, wao wanaamka wanaenda job, wamekuja ati wewe ndo unawa entertain. Mzee, inakaa tu weird manzee, jite ka mkutano. Hatukatai upatiwe gift but inakaa weird. Wewe ukitaka kupewa pewa na Kemi, but don't use people. Hata we mwenyewe uko kwa land of opportunity. Usiseme eti oh, mtoto wako ni taira. Mpeleke special school bro, mpeleke special school. Thank you Venasi. Mpeleke special school. Mzee, mi venye huwa nakuona unakalisha tumita kwa hapo, yani hata mi nasikia unanichokesha. Na tuliambiwaga na Okari bwanako kweli anafanyaga kazi chache because he is not feeling well. Now waona hizi vitu zote zinatokea. Why were you projecting that your husband is okay? Why were you even lying to your friends that your husband is okay? Angalia mikebe tasa amekusepa in a broad daylight because stori zako na zake haziambatani. Unatorogwa tu hivi cause wanauliza mbona udemu afanyi job. Unajua Diana nasikiaga ana regret kwa nini alikuchangia, but yako zile za haizuru, wache tu nimchangie. Yani uliwacheza bafu chafu na hapo mwenyewe ulicheza, lakini sasa Ulaya na hizo pesa si ni kidogo sana, hata sasa ni afadhali zingekuwa za Kenya. Then your mother needs the money, alafu wewe wajua ni mtoto wa kuja. Mi nakwambia tu ukweli in a very polite manner. I just want to know your step brothers. Hiyo tu naambianga Mungu kila siku anifungulie tu hiyo puzzle, na nikaifikia, my friend, utanichukia. I swear to the living God, utanichukia. Wewe wasema wewe ulienda ukachukua picha za internet ukamtumia babangu ukasema ni kuma yangu, mi mamako na mudhuru. Yeah, through your step brothers. Cause wale nasikia step brothers wako pia mama yao ni mchawi over mchawi, yani mwapigana kichawi. Ndio maana hata walimkata mamako masikio na kuna mahali mliwapeleka. JB nasikia mwenyewe akienda kwao yuingianga usiku na huwa hatoki, akitoka ni gari ingie ndani imtoe ndo atoki because ana hivi au step brothers. Hizo ni fununu zimepata au step brothers wanamwania hivi, wanasema ni kuradhi waende wakauze jela, lakini wahakikishe kichwa chake wamekikata, cause yeye ni mtoto wa kukuja, lakini mtoto wa kukuja ndo anataka kutawala hiyo familia. Wanasema wao si madwanzi. Nasikiaga yeye huingiaga usiku na anatokanga usiku, na most of the times anaendaga kukaga kwa brother yake kama amekuja. Wanaogopaga kukaa huko because wanaweza vamiwa nao step brother zake. Wanaendaga wanakujaga kwa brother huku Nairobi, wanaendaga kukaa kwa brother Nairobi. Familia imesambaratika. Najua Kemi yako hapa unauliza buu, kwa saizi muko kwa WhatsApp call. Saizi Kemi anauliza buu, huyu anasikia hii yote anatoa wapi? Najua hivyo unauliza. Ni vitu haziwezi fichika bwana. Sasa kama ulitumana ma title deed za shamba za baba yako na alikuwa na watoto wake, we ulikuja wakukuja na tukajua, ndo nini Kenya tujue kopo bu, huyu alijua wapi hii yote? Nilijua kwa mkundu ya mama yako ya kuvaa sufuria na mboro ya babako yenye ambayo ilitangulia kaburini. Shenzi mbwa wewe, what the fuck. Hawajarudi sasa. Tifi akienda Splashi. I hope uko kote kote macho uko na compound eyes eh? Tusipitwe na hiyo udako.
Okay.
I hope uko na compound eyes, lakini vile vimemkuta, yani nasikia raha. Hai, mimi nitamngojea vile atakuja. Guys, tap tap the screen.
Nina, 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 wacha nikwambie, unajua ameanza kutumia design gani?
I don't want to talk anything.
Ile akiomba gifters, kwa sababu kuna juzi nilikuwa na wacheki wakiwa na rafu mwili wakiwa wanacheza game. So mimi nilikuwa naenda na tap tap ya mwili ukikuwa na power
È già finito il sugo. Via. Questo qua
Wewe ndo alikuita enemy, si nilikuja nikaanalyze hiyo story. Manipulator huku kuwa kumbe wewe ndo ulikuwa na gift muli. Hebu ani mute cause she manipulate.
sema huyu mume wangu akisikia nikiongea anakuja kujileta karibu, nitamsuta sasa hivi.
Minchia.
Sikia, Yaani sasa nimefungua tu mic hivi na tuje tumekula sote pamoja. Sasa hizi ndio sasa kuna mambo mengi ya kuongea. Alafu tena si ati ile anaongea na niongelesha mimi. Ile si unajua ile una thinking loud. Unajua ile ku think loud like hey, hii kitu ilikuwa inafaa kukua hapa.
Ai, ah, ah.
Ai jamani.
Ngoja nikuulize Louis, wewe ndio ulikuwa unaitwa hater.
Sasa ndio nimepata nafasi ya kuongea. Ehe.
Wewe ndio ulikuwa unaitwa hater.
Eh, mimi ndio nilikuwa naitwa hater.
Yeah, I analyzed that.
Nilipanda hata sikupanda, walikuwa wanacheza nika support Muli tu ile tu kidogo tu ile juu ile tu hata siku hata na ile intention ati sijui juu ya huyo jike dume huyo. No, ile tu nasema ah, wacha ni pita hapa kwa Muli juu Muli pia upita kwa live yangu, hata kama Muli apeanangi gift huwa anapita. We, nikaanza kuambiwa wewe tasa, hata sijui ungekuwa unatuma lion hapa, ungekuwa unanibabaisha. Roses ni kitu ya kutumia mtu, hand heart ni kitu ya kutumia mtu.
Imagine.
Tasa tuma tuma, guys guys, na ndio maadui zangu wameanza kukuja. I'm like, bitch, umeanza kunitumia kama mboka.
Hey, I analyzed that. I didn't know if it was you.
Are you that desperate? Are you that hell desperate? Hata sikuiongelelea hata kwa live yangu nilisema sasa huyu mwanamke naona sasa ameanza kufyatuka kabisa.
She's manipulator.
Ameanza kutafuta ya anaanza kutafuta manipulative way ndio watu waanze kumchangia. Yani anataka yani kama kudivide like oh, kama unachukia Luik nitumie gift.
Yeah,
Kama unachukia nani nitumie gift.
exactly.
Nikas na unajua kitu itafanya Muli akose hata ma viewers. Babe. Juu mimi sitaenda kuwa na support Muli mahali natukanwa. No, mtu mwingine hata kusupport Muli anaharibia Muli mboka.
By the way, Louis,
If you don't
Louis,
Unajua the funny thing,
know.
jana mlikuwa mnaulizana nini na nani na Waitherero?
lakini usikatae kumsupport Muli kwa sababu that is what she wants, because kwa nini
Sorry.
Yeah, that's what she wants.
aende kuangalia Ngoja, mbona Muli hatoki akakuja akaangalia wenye wanamgift? Imagine yeye anatoka kwake akiona ameshindwa, anaenda kuangalia gift ni nani.
Ako na simu yao ya pili, ako na simu ya pili.
Hata si wewe peke yako Luwiki huo unatukanwa.
Anajisnapia.
Kuna siku alienda akaona alikuwa anachezaga na nani, alikuwa anacheza na nani, alikuwa anachezaga na Johnson. So alipocheza na Johnson alisema, alianza kuona Johnson anatumiwa gift kubwa kubwa, akasema huyo lazima ni malaya, huyo Mwakio mwa ibilisi. I'm like, "Shh, niko hapo situmi gift. Eh, huyo ni hater wangu." Akaambiwa na watu si Mwakio, hata Mwakio atumi gift zozote. Imagine akaenda kuangalia, alipoenda kuangalia akasema "Eh, hao ni wale mashosho wenye wako desperate wana." Imagine unatukana gifters wa mwenzako, si ni kumfukuzia.
Unatukana gifters wa mwenzako, hiyo sio game.
Eti hao ni mashosho wale madesperate wenye wanamtaka huyo kijana, wajinga wanaenda kutuma.
Hiyo sio game, that's not a game. Hiyo sio game. Hata naona
Ngoja kwanza niende nikaangalie profile yake ako vipi, mwangalie vile anavaa vibaya, si afadhali aende akanunue nguo badala ya kugift. Oh, I was like the fuck, look at this motherfucker. Yani nilisikia vibaya,
Nina, hiyo sio game. Anaharibia watu wenye wanacheza nao. Na mimi ningekuwa mwerevu siwezi cheza na Jeba. Akatafute vipofu acheze nao kama ile mbwa wa malaya inaitwa Waitherero. Itafute watu wenye hawana macho. So alikuwa tayari washapata kipofu moja. Wewe ndo anafaa kuwa anacheza na wao mbwa eh.
mi nilishangaa na kuambia
Ghasia takataka, mtoto wa malaya, mtoto wa malaya mwenye ako na masikio moja na nusu, the hell.
alafu Jackie, si wewe peke yako unatukanwa. Imagine alifikiria ni mimi, alipoambiwa si mimi akasema wacha niangalie ni nani, hata hamjui huyo msichana. Imagine akaenda akaanza kumtukana, akaanza kumwita eti chochoo, eti anataka mboro ya Johnson, na saa hiyo anatuma huyo dem anatuma gift mpaka akasema hiyo nitukania nini, she doesn't know me. Mpaka Johnson akamwambia mbona unatukana gifter wangu, mbona mi situkani gifters wako? Hata akasema mi sichezi na wewe kama ni hivyo. She's so manipulating.
Hajui kucheza.
Alafu anaambia watu wake ni giftini, hao ni mahaters, hao ni wale manini wale wamama wenye ambao wako starved na mboro.
Ati tuonyeshe dust.
I'm like, oh.
Mimi nifike miaka kama hiyo, niko na mabeberu wake ndio wanafaa kuwa wanakuja kucheza games, sio yeye. Yeye saizi angekuwa anafanya kitu ingine na maisha yake. She could be doing that. Lakini sasa yeye yani lakini nino cha nikwambia, that house wako na shida ya addiction.
Nashindwa ni nini
Bwana ni maunga na mama ni mlevi. So unapata ile design, sitaki kutaja jina juu bado ni mama yangu nampenda sana. Do you see that kind of a family? That's going to happen in some years to come. Some years to come, utakuja kuniambia.
Imagine mama anapiga jebe na ako na mtoto mdogo na bwana pia ni alcoholic, hata akifika huko zimeranduka mpaka anaambiwa na beste yake mkunywe sana uache.
It all start like that. Zime nice.
Si ndio hiyo kuranduka? Sisi huwe tunasema kuranduka, hiyo kunaice. Yani akifika huko ashazidi uko mbele mbele. Hey, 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 hey. Alafu do you know she pretends she drinks water, but that's not water. That's alcohol.
No.
Cause anaogopa kuitiwa mapolisi.
Kama yule sijui hair tutorial by sijui nani aliitwa mapolisi, alirusha mtoto kwa kitanda hati na ilikuwa hati ni content, akaitwa mapolisi. JB ni nani guys? Wale mlikuwa mnapenda Nyako na mko intelligent, use this opportunity. Hata ikiwezekana nendeni mkamwombe Sainamu hizo mavideos, ama muangalie ni blogger gani amerekodi fresh bila sound yoyote, you pick it from there. Unaandika emails tofauti tofauti, mimi niandike, wewe uandike, mwingine andike, itakuwa mbona tu
Mi kwanza mimi nataka hiyo ya kuninio ya kuuza watoto wake kwa watu wenye wanatumianga ile faili ya PDF because that's for exposing the kids to this kind of nature, eh?
na mnaandika vizuri.
Unatumia stranger kabisa, unamtumia uchi wa mtoto wako for what exchange? Which sympathy are you seeking for? Are you ndo baadaye kuja useme uombe pesa juu ya hizo shida zako zote?
Sainamu alikuwa anampatia kapesa.
Alafu tena kwa hiyo nyumba kwani wanaishingi kwa wanakuanga Spartacus.
Sainamu alikuwa anampea pesa.
Ulishaona Spartacus wenye wote wote wanakuanga na vidonda na madamu kuanzia nyanya. Si alikuwa amekatika mguu, si unakumbuka kile kidonda yake ya mguu yenye haijapona bado. Kuanzia yeye, bwana, watoto, nini.
Sisi alichomwaga na mjamaa na pasi.
Ehe.
Umesahau alichomwa ndo alikuwa amefika Ulaya.
Sasa imebaki yako kadogo na mimi nakwambia huyu mtoto mwenye anaruka. Aya, si alikuja, si unakumbuka pale akiwa sijui kwa the roof huko. Mimi nakwambia huyu mtoto mdogo, huyu mtoto mdogo nini na huyu mtoto mdogo. Atakuja, wow, thank you Masai. Huyu mtoto mdogo huyu atakuja arushwe kwa dirisha na yule mwingine. Eh, nyumba utafikiria ni Spartacus bana. Wote wako na vidonda, wote. Yaani pale wote ni kama wame it's not normal.
Lakini wiki hiyo ya kutoka kuoga, unajua it's so ni hatari sana, unaanguka na kichwa na umetoka kwamba how many people have died with that style ya kuanguka kwa bafu.
They have died, but why, what was she doing? What was she doing mtoto akianguka? What the hell was she doing since haendi kazi?
Hiyo mazeni ni nini?
What was she doing? Ama ndio alikuwa ananyonga na Okari at that time? What was she doing?
Na Okari ndo kuambie labda maybe alikuwa ananyonga na Okari.
Like exactly alikuwa anafanya nini? It's pathetic. Alafu tena to make the matter worse, baada ya kupigia polisi anatumia mabeste, kupigia ambulance anapigia mabeshte zake simu ati kuwapigia picha waanalyze mtoto ameanguka. What the hell? Si aende ajaribu kupeleka mtoto wake nini hospitali usikie maswali yenye ataulizwa.
Alafu I think amejaza watoto wa Kiafrika maneno, mjue mimi ni mama yenu, mkinipeleka mbele
Na sisi ni Waafrika, ehe, ndio tutarudishwa sote.
tutarudishwa Kenya sisi wote, mlikuwa mnateseka. Unajua amewajaza na hiyo, so they cannot say
Amewajaza uoga.
amewajaza uoga. I'm sure and I can even testify for that. Amejaza watoto uoga sana.
Yaani watoto mpaka nina imagine watoto kuna kona yenye huwa hawafikangi. Kwa ile ofisi yake yenyewe na nini anaketingi kufanya tap tap tap. Hiyo huwa amechora line yule nurse, unajua yule viatu huwa hasikii, haoni, haongeangi. Amekanga kiti niyo kama ile si unapata kukiwa na accident venye watu wanakanga kwa barabara kitu ya yellow hivi ndio watu wasipite. Sasa huwa amegawanyisha nyumba hivyo ndio yule bubu asipite, yule mlemavu. Ukiona kidogo kidogo ashasema ati guys let me come, let me come, ujue shonde limeangushwa hapo.
Huyo
Yule hata hana senses kwa mapua. No wonder hata Sianama alikuwa na suffocate na uvundo.
Umesikia Sainama amesema nini? Amesema amempatia yule mkubwa huyo Bucklin kazi ya kumtoa mwenzake mavi mpaka amechoka, amemtani kukuwa Ann the Botch.
What the fuck? Na
Yule mdogo wako sawa, Carol.
it's a pathetic.
Unaona yule mdogo pia kuna problem ya brain na next time imemuaffect eyesight, ndio maana huwa macho zake ni knocked.
Juu alikuwa anakunywa pombe akiwa na mimba.
Macho zake ni knocked, makenge, yaani tena yale makenge za yale strong, ile ya kuvalishwa miwani hata ukiwa mdogo, like you can't see. Alafu ule mtoto huyu akanga kama nini, huyu akanga kama taira taira vile, cause mama mwenyewe ni taira, alafu ule baba pia ni taira fulani.
Mimi nimesema
Si unaona ule baba ana kasalamanda
anakaa gecko, kigecko fulani hivi kimeng'ethia tu.
pale pale makeko albini ile wanakuwa jirikuta huku Kenya.
Umeona kwa ile picha ni ma reptiles wote. Umeona ile picha amelazwa kwa hospitali.
Eh, alafu ni nani ule si mtoto bado amelazwa
Wenyewe anachekea watu huko utafikiriani. Hmm?
kai, yani yule mwanamke yeye na siri haziambatani, and the way anasemanga ati yeye ni msiri. Imagine mtu anajisengenya huyo kweli, unajisengenya naye mambo yako na anajisengenya yeye.
Msiri wewe haukuona zile za kuthink around yenye tulikuwa tunaongelea juzi na Tifi, ile akiandikia Pesh stories za watu wenye wanapewa macoins hapa. Yaani yule mtu ako, how can I tell you? Yaani sijui kama ni kufyatuka chambilecho mwenye alisema hakuzaliwa poa, yule dema hakuzaliwa poa.
Hayuko sawa. Hata mimi namuona kuna luma.
Iko sawa.
Mi sioni kama
Unajua pale Facebook tulikuwa tunamchukulia mtu wa maana, juu alikuwa anaongea kizungu, kisha sote sote tulikuwa hatujuani, tulikuwa wageni wageni. Miaka na miaka tumejuana vizuri, saizi you know who is who, who is who. J back you end shit. Mi hata you're the last person nilikuwa nakungoja nikuone in this kind of, yani ile kuanguka namna hii, because that one is a failure. Hakuna mtu anakuonea wivu na coins. What is coins? Kitu yenye umeifanya kama mboka yako.
no one. Kila mtu anapata, kila mtu ako na watu wake. Ndio nimekwambia she should stop manipulating people ati tunamwonea wivu because of the coins.
Kisha sisi tumeishi bila.
Hell to the no, bro. Si tuko na gifters.
Yeye ndiye aliingia na stori za wivu wakiwa na yule mwenzake juu ya nyako.
Imagine sahii, cheki, sahii babe, sahii niko na 10K ya unga nimepatiwa. Mi wasipeani unga, but this girl ameniambia, "Auntie, nataka upeane unga kwa platform yako." You understand? So sisi tuko na watu, hii nimebidi niseme because hii ni pesa ya watu, sio yangu.
Yeah.
Je, zenye ambazo mimi juzi Lion ilikuja ikaenda makosa kwa Braven, huyo mtu akajaribu ku recharge ikakataa, akakuja akaniambia hapa nimeshindwa ku rechargeia, but let me send you M-Pesa. Unajua alinitumia pesa ngapi? Hey, yani hata mimi mwenyewe nilishangaa.
No.
Double ya Lion zile mbili, zile moja na Lion na mtoto wake. I was shocked.
Damn.
I swear, nilishtuka.
Na tena haupigi kelele nina haupigi kelele hubabaiki. Yani you talk what you talk, you do what you are you. Ya lazima avae koti, akuje jifanye venye ako na ulimi nono kama ya ng'ombe. Sasa unajua wamekusa hapa wamenyenyea. Sijui nini nini nini. Mimi sitaki life yangu.
Lakini hata sitaki kucheka leo, sijafikia place.
Sijui pepe ya masese. Anasemanga alirusha hiyo shida akarushia akapunya akasema mpaka amefanya nimezungumza akasema mimi sitaki life yangu.
Oh my God.
Subito mara. Faccio una cosa momentaneo arrivo. Anamwambia hivi, mimi sitaki sasa kwa life yangu, sasa zinakuja sasa tunaongea. Sasa mimi nafanyaga magames. Si mtakuwa mnakuja kwenye support. Diana nikaona amedrop. We nani anatuvipi swale kuona hivi akasema jamani hapa nyota imeenda. Unga hakuna tena, hakuna wamama wa kutukanwa hapa. Mtu ashaamua ni nini? Ni games. Guys, tap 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 the screen. Hapo alikuwa na 400 viewers wakati aliachana na Diana. Tap tap the screen guys. Tap tap the screen. Kidogo kidogo ashapandisha mbaba yule mbaba mwenye ananga macho yule, baadaye walimtukana wakasema ni con. Ati sasa tunacheza suge mbili alafu tena tuendelee na mshalaso. Tuendelee na msalaso. Tap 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 guys, tap tap. Aki nyinyi wase mko hapa 400 people na hamniwash. One rose please, one rose, one rose. One rose my people, one rose. Sasa rose moja ni nini ya kunyima mtu? Guys, one rose, one rose. Wewe tumetumia glove. Tumetumia glove. Watu tumieni glove, tumieni glove. Kemina ndio huyo na matiti yake yenye imeingia ndani kama kitovu. Ta ashatumia glove. Thank you Kemi. Thank you Kemi. Kemi asante. Kemi asante. Thank you so much Kemi. Thank you baby boo. Thank you baby boo. Akifanya baby boo hivi simu zetu zote zishashikwa na mate. Anaendelea tap tap guys, tap tap. Huyu kipofu akianza kuongea, unajua mimi nimekuja hapa hata sijui kama ni nini unasema. Anaambia wacha kwanza tumumute. Guys, tap tap. So kuna power 3, power 3 guys, power 3, power 3, power 3 guys. Pepe nalo, pepe nalo, pepe nalo. Anaenda anachungulia huyo kipofu amepewa ngapi. Guys, guys, kujani huku, kujani huku. Huyo hata mkimpea haoni, kujani huku, jua kazi yake ni hiyo. Yaani she doesn't do anything in a good intention. Kujani huku guys, kujani huku. Sasa hiyo ameanza kuhema. Anaenda guys, nakuja, anaenda anafanya shooting star, anampiga slow motion, anaenda anapiga tot ya hiyo ya Gimaista, anarudi tena tap tap the screen, tap tap the screen guys, tap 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 tap, msikubali kushindwa. Wako hapa maadui wangu wananiangalia, maadui wangu wananiangalia. Maadui yako ni wewe mwenyewe J-Back, you are the enemy of yourself. Kila mtu hapa end month anajua pesa zenye anapata. TikTok, it defines what you will have every single day from hand to mouth. We are very different. We are very different, my darling. Sisi tungetaka pia tungekuwa tunafanya. Kwanza mimi ningetaka ningefanya gaming. I have all time. Mimi sina watoto, sina watu wanakuja kukunyakunya kwa nyumba yangu. I have nothing. I have nobody gonna disturb me. But I'm not that level. Hiyo level nimewachia small girls with big God. Wale wako Kenya wenye wanang'ang'ana, wenye saizi wangepewa opportunity kama yako, hawangekuwa wanaichezea kama venye unaichezea umbwa hii.
Umejifanya mpaka umekuwa kiwete ati ndio upate pesa za government. Ulikuwa unafikiria ukifika majuu ndio umefika heaven, na venye ulituringia one week umefika na umefika Germany, hata si America, ushaanza kuongea na kizungu ya America. Ati, you know, you my girls, you know what? I've been here for the I come just mtu ashaanza kuongea ana sasa sana kizungu ya America na ako Germany. Unashindwa hala, kwani accent hii imetoka how comes umetoa hii accent ya kizungu wapi? Juu amefika Ulaya. Jback, choose a struggle. Na mimi nimekwambia hizo nyani zako au watoto wako sio watoto, hizo ni nyani, zirudishe msituni. Ningekwambia watafutie baba, lakini warudishe kwa baba zao, lakini pia hujui baba zao ni akina nani. Am I right ama wrong, Jback?
Majui, you're right. And I'm not JB, but I'm answering on her behalf.
Ungekuwa ushawacha kitambo.
Huu unasema nini? You know, let me tell you something, Louis.
Yes.
Her reason capacity. Unaweza fikiri ni ya hiyo huyu hata monkey ako na ana reason. Do you know what she was saying? Now she wants to manipulate people. Alipocharazo ile juzi na Pesh na Sainam. Do you know what she was saying? It hey, mimi watoto wangu wakati mimi mzungu alikuja sijui Kenya mara 17. Kumbuka huyo ni sex tourist. Atakosaje kukuja na alikuwa na harvest mademu?
Yep.
Na hiyo si ni kawaida.
Sex tourists, alafu tena most of the sex tourists wanakuanga ma PDF pia. So everything is getting to where I want it to go. Hello.
Exactly.
Kipalaste tengo toto. Kisha usisahau kuna ile story ingine Pesha alisema kuwa alienda kumlilia kwa inbox ati akisema anaitwa Katerina, yule ex wake, yule mama bibi mama mwingine, ati anakuja kwa nyumba yake wanaketi kwa kiti pamoja.
You just saying that. Alikuwa inaitwa sijui ni Kate.
Ehe, wanakanga kwa kiti moja, wanaanza kukisiana yeye akiwa hapo. Obvious unaonekananga kama nugu.
Yeah. Na anapeana pesa, anasema nasikia uchungu vile vile pesa zinapeana.
Unajua they always laugh na anapeana pesa. Na wewe hupati hata kitu.
Basi that's wacha niwaambie Liz vile alisema.
Ni tap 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 the screen. Divide by 2 multiply by 3 roses. Umbwa.
Eti anti amewapost kwa naye sisi ndio yaumwa badala sasa aumwe na mwenye ambaye juu she is here. Ati ametupost kwa TikTok story yake. Hatuwezi kuwa na wivu. Sasa wache nikwambie vile alienda akasema tukuwe na wivu na unateseka.
Hiyo ndio anataka watu watake. Alikuwa anangoja.
Sabi ai ni maisha gani unataka tukuwe na wivu?
Wacha nikwambie babe, alikuwa anangoja si ya nyoka. Ai, alikuwa anangoja Sianam anini hiyo. Aongee mambo ya coins. I'm glad Sianam hakuongea mambo ya coins because that's what her thing she wants.
Hakuna mtu anaongea hata kuhusu coins zake.
Anataka kushika watu wakiongelelea. Si ndio maana ameenda kutupost juu si ndio tumeanza kuongea kuhusu sasa thing. Who wants that?
Na uko hapa JB, sikiza kwanza.
Mi sitaki maisha kama hayo.
Na ukiona amepost imemuuma, imemdonjo, imemuingia venye tulikuwa tunataka.
Mi nikiingia TikTok najienjoy. Imemdonjo na bado.
Ulikuwa unafikiri tunaweza shout? Hatuwezi shout tukikwambia reality. Sikiza hii week basi, unajua alifanya nini? Ati alikuja sasa si nani ati alianza kuambia kina, ati anaanza kuambia kina Kemi eti oh, mimi bwana yangu alikuja 17 times in Kenya and the last time amekuja alikuja kusimama kotini na kukuja kuclaim hao watoto na kusema atawa take care. Hiyo ndo wivu. Wajua Kemi ako hapo nini? Huyo Zuzu. Hey, hiyo ni wivu, ni wivu. Hey, hey. Hiyo ni sasa wivu wa nini? Familia ndo hii yenye ambayo inaumia, familia ndo hii inateseka. Bibi ya mzungu unaketi unaomba coins, tuko ni uwivu. Unajua ni how much sisi tunapata na tumemezea. Wewe mwenyewe unaona, hata umepita hapa umeona life goal yangu nimeweka imeisha, nimeweka ingine saizi mpya. Nani ako na wivu? In fact I don't like talking about that. Unaweza fikiria pia na manipulate watu watashangaa. Mi sina choo moja, sina mbili, sina tatu. Nyinyi mnaonanga tu side nyingine tu ile kwa kona pale yenye ambayo nataka muone, alafu sasa utuambie ni life gani unataka. Na sasa hiyo hauna mwanaume kwa nyumba.
Mimi kwangu niko na choo mbili na tuko wawili.
Sasa hiyo makiu, wewe hauna mwanaume kwa nyumba, wewe ndo baba ndo mama, yeye ako na mwanaume mwenye anamwangalilia. Ati ndo tukuone wivu bro, hatuwezi. Tuko na pesa mpaka tukitaka kufanya harusi kama kina nani, kina huyu demu amefanyia harusi anaitwa nani? Dama. Tunaweza fanya harusi tukachukua kibenteni tukakiosha tukafanya harusi na tukapiga signature, watu wakakula biriani na nikajiita bibi ya mtu. We are capable of doing that. So mimi hata sijui wewe unasemaga unaoneanga wivu, unaoneanga wivu na nini? Imagine unakuja kujigambia gari yenye ambayo umenunuliwa na mwanaume. Sisi tunajinunulia magari sisi wenyewe.
Title nini eti title logbook imeandikwa majina yetu.
Gari gani? Gari gani? Nina gari gani? Which car you talking about?
Hiyo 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 tuktuk, hiyo tuktuk.
Which car? Hey.
Kila mtu anakuonea wivu bwana, na wale hatuna hata hiyo muda kuonea wivu. Ungekuwa unajua ku keep friends, ungekeep huyo dark soul mwenzako huyo mikebe tasa, lakini you can't. Alafu you have audacity kumwita Luik tasa na uko na beste tasa. Luik yeye ameka no plant, my friend. Sisi twasikia beste yako kabisa yuakesha akiomba kila kukikucha, anatiwa analala miguu wazi, akiingiza na kiscoop spams na vijiko vya ice cream akiingiza huko ndani.
Akinyonyesha akinyonyesha midoli. Yeah.
We can make a no plant, my friend, ya 10 years.
Tena yeye akiongea kuhusu kuzaa more, huyu ameanza kuzaa na kwanzia amezaa na Wakameruni, Wakongo, wale walikuwa na, Wakongo wa kwanza wenye waliingia Kenya kuleta rumba.
Hello.
Wajua rumba ilikuwa it was introduced to Kenya by Congo. Si yeye ndiye alikuwa dansa wao na huyo huyo ndo maanake watoto wake wote wao wote wanakaanga wa babas. Yaani watoto amezaa wakiwa wa babas, amewazaa wa karibu wote wamezaa wakiwa na meno. Amezaa watu wazima. Watu hata saizi akipita nao hivi, hata wakienda kuitisha pombe, hata yule last born yule fiatu mwenye kupita na madirisha hivi, hata akienda kununua pombe hawezi itishwa ID na nani, na watu wanakaa, watu wanaweza
Na asitu address sisi, address rafiki yake Sainamu, yeye ndo amemuumbua tena, amemuumbua with evidence, si eti amemwekelelea.
kukukukunia kidogo. Exactly, sisi haituhusu na sisi haituhusu kwanza.
Kwa kama ni mimi ningeongea ungesema ninajua kudanganya. Huyo ni rafiki yako wa dhati. JB, unakumbuka wakati ukikuja kotini na yeye, ukijisikia ukiniamshia macho juu macho juu kama paka mlegevu, unakumbuka? Huyo sasa ndo unafaa umweke kwa stories zako, sio sisi. Na by the way, JB, hatuwezi kukuonea wivu because at least us we sleep. Wewe utaamka utaangalia mataira
Bado hajafika level ya kuonewa wivu. JB, pull up the socks bitch. Fanya tuone hiyo wivu, bado hatuoni anything. We can't see nada. We all see is desperation.
hapo. Kuna mtu amefanya hesabu, hawezi kuwa umekuja Kenya 17 times.
You need help.
Tayari kuna mtu amefanya hesabu. Muda deki kadanganywa mataira wako yenye ambao mwatoka mkuu.
Maybe hizo 17 times alikuwa anakuja. Hizo 17 times maybe aliona kwa passport yake alikuwa anaenda kufanya umalaya. Si unajua ni sex tourist. Maybe alianza kukuja akiwa mdogo hivi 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 mpaka hivi.
Carmel, kaulize nyanyako mwenye alimzaa babako mbwa wewe Ghasia.
Akafika hapo.
Usijaribu kuniambia you said kumambwa wewe. Matako ya baba yako yenye ambaye anatoa mavi. Usijifanye hapo. Usinianze na usijaribu kuniingiza kwa hii mix kumambwa wewe. Mavi meusi. We, usijaribu kuniingiza katika hiyo hesabu. Kumambwa wewe. Takataka blood fucking nugu wewe. Hata afadhali uende ukaandike huko kwa live zingine, lakini usiandike hapa kwa live zangu.
Kamel, chukua huyu Yusa mwende mkanyonge. Naona kuna nyege.
Waende wakanyonge huko kudadeki mkundu wa mamba wewe.
Na zoom guys, juu mimi nitapiga kelele hapa saa hizi nafanya.
Na mute nika mute.
Umemwanmute, mrudishe mute.
Nimemrudisha, nilikuwa na mute nikapata ni bahati mbaya.
Wasikia?
Kiki mambo.
So haki ya Mungu, alafu kwanza haya wasalimiwa.
Hi Louis.
Hey Kiki.
Hai, umetufurahisha leo, chaendelea kuchamba.
Leo tunachamba mpaka mwisho.
Mwajua hii ni nio kiki na flow kwa sababu sisi watu wa Facebook.
Ule ni umbwa. Wajua mimi huwa haniwezi Kiki.
Hmm?
Yule ghasia huwa haniwezi, ameniblock na akaunti zake zote. Haniwezi. Nilimwambia tufesiane hivi, si hata ukumbuka pale kwa ati.
Hawezi, anakuogopa ajabu.
Haniwezi yule umbwa.
Alafu anapata wapi nguvu ya kukuita wewe adui yake? Mtoto mdogo wewe anakuita adui? Kwani haogopi mama mtu mzima ovyo yule?
Mimi yule nakwambia huwa namtukana tu.
Amekula mpaka ile chumvi ya loto, wakati wa enzi za loto wakiambiwa wasiangalie nyumba za
Usiangalie nyuma.
Wewe mwenyewe ulikuja kusikia before BC, before Christ. Yeye alishuhudia, alafu anakuambiaje?
Oh Christ. Nina, hebu ngoja narudi amri wangu dakika moja.
Haya. Mbwa yeye atumetuweka sisi kwa stori zako. Kwani hata huoni aibu wewe mama mtu mzima? Yani the funny part nimepata the crucial points. Yani watoto wako na dents. Yani JB uko live. Uko live mama malaya mkavu uko live. Umepeleka mtoto bafuni, watoto wako wenyewe ni washamba, wamekuja kuonea bathtub ninio Ujerumani. Umeenda umemjazia, amejaza shower gel yote mzima, atakosa kuanguka. Alishorodoka. In fact, imagine saizi JB ungekuwa umepoteza huyo mtoto.
Unajua anaanguka ati hiyo bafu haioshwi, hiyo floor ya bafu haioshwi.
Imenata, iko na makamasi.
Eh, Makamasi, mavitu za kuma zikitolewa hazisafishwi, yani masabuni hohya. Nakwambia ukikanyaga hivi unateleza mpaka sijui mbinguni.
We.
Unateleza kuteleza. Yes.
By the way, sabuni ya bathroom za kuteleza ni zile hazioshwangi, hazifagiliwi vizuri.
Yeah, asugui vizuri, yeah. Bafu ikikaa sana, yani at most bafu hata inafaa isuguliwe daily. Nyumba ikioshwa ioshwe pia bafu.
We, hivi mama, unakumbuka vile ulikuwa unapiga nduru kwa sababu ya nyako? Mpaka ati wewe na bwanako mnaenda kununua wine, ati mna cheers. Kumbe mwenzangu unayapitia. Astaghfirullah. Yaani hata nimesikia hizo, yaani tena naona maevidence.
Ati anataka kuripoti nyako juu ya Sara. Sara is well taken care of.
Imagine.
Unaweza compare Sara na huyu hao wake wenye wana maalama mandoa ndoa sijui nini.
Wazafikiri ni chui, wazafikiri ni ule dada wanaenda na chui.
Can you compare the two?
You can't, baby.
Kwanza nimeangalia hiyo hiyo ni kisogo. Anti, hiyo pati ya nyuma inaitangwa kisogo ni mbele, hapo nyuma kunaitwa
Nimepata ni kisogo.
uwi. Hiyo kisogo ya mtoto.
Kuja nikuonyeshe. Nimeziweka hizi picture maanake kenye naenda kumfanyia huyu mama. Yaani JB najua uko hapa, natafuta step brothers wako. I think tumekuchamba na reality mpaka imekuingia umeenda kutuweka sisi katika nini. Hebu one hapo.
Hai.
Hai,
Imagine mtoto si angekufa huyu.
Na huyu mtoto ndio alikuwa inasemekana mpaka amepigwa mpaka ako na clot.
Hii nywele imetoka.
Na huyu mtoto haongeangi.
we?
Haongei wala hasemi.
Ongea.
Huyu ndio ule anakunyanga na kunyia.
Na yani watoto wake wote wako na makasoro na yeye ndo wa kwanza kutusi wa wengine.
Ni juu ya kushika uchawi akitafutia wazee.
Yaani tena haezi kataa vidole vyake ndio hivyo.
Hizi ni pesa zenye vituko zenye alifanya Rongai za mauchawi maunini, alijichanganya
Umalaya.
No wonder, no wonder hasira yenye anapata naye kwa nyumba anatolea kwa wengine, na wake ndio hao wanampea stress.
huko. Yeah.
Ukikumbuka mtoto aongei, mtoto afanye nini, amepaka mafi kila mahali, inabidi umetusi sasa wengine. Gosh,
Nakwambia hard ni battlefield yenyewe. Mtoto si bafu atakaa vizuri, si akienda kuoga bathtub huyo ashapigwa picha, si akienda nini ni mfanyikazi anafanyiwa kama hana. Yani battlefield yenyewe
Imagine sasa anaenda mimi ni ati niende kuita watoto wangu ati niwafananishe na nini? Ai we.
na mfanyikazi na maid. Jesus.
gosh, haki watu wako na roho.
Mwone. Moneni.
Kazi ni kukaa uchi.
Hata sasa
Hata nilikuwa nauliza huyu mama anavaanga nguo lini?
hapa anakaa sasa ule chokora kabisa. Unaonanga ule chokora kwa street wakivuruta nini glue. Unaona hivyo venye anakaa wale chokora wa kuvuruta glue.
Aka hivyo.
Flash, mtu kazi kuketi kwa kamera, makeup full.
Si imagine akikumbuka kwake watoto, akiangalia tu hivi background watoto wanampea stress, itabidi amekuja kukaa hivi kwa kamera. Akikumbuka hata ati anafaa kupikia watoto, hana hiyo time, hana time hadi ya kukula, ya kulisha watoto, I mean, kutekea watoto mpaka mtoto anaanguka. Yani badala uangalie uko na mtoto
But she's a dangerous mother. Wacha nikwambie Splash, kuna picha ingine tulizoom Walda ako nayo, ni vile Walda yuko. Yule mtoto wa kiume pia ule sasa ule kipofu ameshonwa kama sijui mara ngapi.
Ule mwingine amekatwa. Eh.
Tukaja tukaongelelea hiyo swala tukafikiria atakuja tujibu, aliogopa. Maana nakwambia watu wange sasa saa hizi tunataka kucombine hizo evidence zote, hata kama hatashikwa lakini atakuwa na kuwa followed up. Na unajua ikiwa imepelekwa na watu kadhaa, si eti mimi peke yangu uandike barua, muandike wengi. Mimi kwanza nina mabeste wengi wa German wako in for it. Huyu mama lazima tumuonyeshe.
Mimi kwanza hapo kupiga watoto ni una ni watoto wako mwenyewe unaenda kuwapiga picha uchi. Anti, sio ni kudhalilisha mtoto akiwahi grow up apatane na picha kama hiyo kwa internet. Mtoto si atajichukia.
Nafikiri watoto hata wanajua, ajui,
Ajui sasa, I mean, akigrow up apatane na picha kama hiyo, huyo mtoto ataficha sura wapi? Sivyo ndio umeharibu future mtoto.
Tutampata tu, tutampata hapa TikTok, na tukimpata hapa TikTok tutaenda tumsambazie hizo picha, atashangaa zimetoka wapi. Ndio hicho kisogo.
Imagine unapiga hadi unapiga picha mamako.
Kwa hiyo evidence akiambia Sianam vile anakulana na hao watoto wengine, yaani hizo vitu zote. Yes, ule mama ni shetani, na mimi naamini aliambia Sianam vizuri na kulwa na huyo mtoto alimwambia.
Because anatoa evidence zote na hata hiyo ataifikia. Si anamleta akisema vile anadinya watu mtoto.
JB Mnukashipoto, hiyo ndo tutafanya. Tumesema hata kama hatapelekwa mahali kokote, but mradi tu barua zimetumanua nyingi, iwe red flag. Iwe red flag, bora tu ikuwe red flag. Yes, kiki ni ukweli. Alilala na wale, alilala na ule stepson wake. Hiyo naye ni ukweli. Cause alikuwa very close na Sainam. Unajua hawa watu walikuwa mabeste, unajua mabeste.
Sisi Inama anisema mpaka akasema hata nilikuwa nafikiria kuna mimba ya huyo mtoto, kumbe si yake. Ndio baadaye akaenda kunini kupatana na nani, ameongea hapo.
Unajua watu wakiambiwa wanaona ni watani.
Alafu Kamela ananiambia it's a lie nini? Si unasikia Sianam vitu zetu tumesema.
Wewe tena Kamel.
Analeta evidence.
Ouch. Ui, tumbo yangu.
Sorry. Pole. They were very close, so JB was open to.
Umeigonga.
Ehe, we mwenye
Nimejitonesha.
pole.
Pole pole.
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 Na vile leo imetoka, imetolewa mauzi.
Oh, uko fresh fresh. Pole.
Thank you darling.
Kumbe ulienda wapi leo?
Nakwambia leo nilienda baby.
Ndio maana umepotea, hata nimekumiss.
Nilipotea. Nilienda dressing hapo nini nini, ndo nikarudi. Alafu katika hiyo hosi unajua nimekutana na mtu Auntie Mwakio. I was like the fuck.
Stop it. Nani huyo?
I am telling you.
Nani huyo?
Simjui dem. Niambia, "Hai, sasa uko poa." Uzuri naye alikuwa anaingia huko kwa daktari. Daktari mwingine kwa sababu unajua hiyo ni plaza.
Oh.
So alikuwa anaingia kwa daktari mwingine. Hey, na anakwambia mimi ni Dr.
Oh, ni Dr. Sababu.
Plaza. So mimi nilipomaliza nikaenda. Yaani mpaka Nairobi najulikana my friend.
Haiwe anti, we ni celebrity.
International. Wewe ni international.
We ni vile umekataa kutumia jina yako, we ni celeb.
I think kwa sababu niko na mimi hiyo uselebu, alafu nakwambia hata ukienda mahali hata uwezi katika, wajua walinifanya mpaka nikiendanga club nashindwa kudance. Juu najua tutaanikwa. Hata nikienda na chali hata namuweka huko 2 meters apart from me jamani. He, kisa na maana najua tu nitaanikwa. Umesahau ile siku nilienda rumba nikaenda nikachukuliwa picture na nani na kupendwa raha. Umesahau?
God.
Ulienda rumba kudu?
Ilikuwa hata si rumba, ilikuwa ni nini yacht, wajua yacht?
The yacht.
The yacht. Nakwambia kumbe yuko hapo kikanichukua video. Na ile siku kuna siku tulikutana pia naye Jumeirah. Mombasa, nakwambia watu kukutana. Anyway, haya tu, hebu tuache hiyo picha ya Luik mali ameiweka, niwaulize eti Starboy amefanya nini? Unajua hii story sijaipata vizuri.
Ngoja itoke. Nimeongoja itoke pia. Tamu.
Mimi jamani, yani Levi ilianguka nikipewa hiyo story. Splash, hebu tupe.
Hebu nipeni.
Hai, haya, acha mimi niseme nusu yenye ninajua.
Oh, unaijua?
Nusu nusu.
Okay.
Okay.
Huyo Joy atatupatia nafasi jamani.
Ah, Jojo. Anakuja kuniambia sitaki alali. Tell Bella to sleep.
Ni Annabel ama Jojo?
Huyo ni Jojo.
Jojo ndo ana maneno.
Unajua wako holiday, ni holiday huku kwetu.
Ah, wow.
Ile nini ya. Ile ni nini napambana nao.
JB, uko wapi? Wewe unasema uko na watoto wako wenye ambao wamepasuka vichwa kama seremala mchonga mbao. Je, nani Chemu sio yako na watoto wake? Mlikuwa mnasema watoto wameenda. Leo ni lini by the way? Leo ni Tuesday. Oh, watoto walienda and you're very certain watoto wa Chemu wameenda. You wish.
Nikiwa wapi?
You wish, don't think Chemu is a bad mother like you.
Nikifanya nini? Mi mi at this age, yani nikifanya nini?
Yani leo umeportray you're a bad mother. And I'm sure your friends who are watching you, as much as they will embrace you, but deep down, they've already known what kind of a mother you are. You're so you're full of yourself.
Hey, me, I love my babies.
Yeah, she wished house. Aliwish sana. Alikula una sarajua kika hivyo nasikia Chemo watoto wake anafungua.
You wish mimi na watoto wangu, acha niwaambie, mimi na watoto wangu tunakaa sisters. I'm not hata na sikai mother, I'm nikaa mimi ni sister wangu wadogo.
Kabisa. Yeah.
Like hata watu wakiniangalia wanasemanga ni masista zangu wadogo. What are you saying?
Na unajua watoto watakuja, mtakuja kutoshana Chemo.
Na tunafuatana tunaniona kama mkia na mguu.
Imagine 5 years to come mtakuwa mnatoshana.
Eh, mi ndio I have plan because I can't wait. Hao ndio watakuwa my best friend wangu, tuna travel together. We do things together.
I'm telling you. Yeah. Ehe. Tell me the story.
Yes. Tulikuwa hata TV sijui alikuwa ameenda wapi. Hata nilikuja nikapata katikati. Sasa Elsa akalisema alifukuza Starboy. Alisema inasemekana ati Starboy alikuja kwa live akaoneshana sijui gari yake ama sijui ilikuwa gari nini, akaonyeshana gari akiwa amelala, akaonyeshana funguo ya gari, akapeleka watu sijui kwa parking akiwa amelala. Ati kuna watu wa sijui marafiki zake akampigia kumwambia Starboy anaonyeshana gari kwa, ama nimeanza katikati Splash, hebu niambie.
Uko sawa?
Eh, akaambia Starboy anaanika huko vitu zako kwa live na unalala. Sasa sijui kama ni kweli alifanya, but Starboy alikuja akasema kila mtu ako na story yake. Starboy alikuwa amekuja kwa TV akacomplain. Sijui sikukuwa that time akicomplain what really happened. Nilikuja nimepata katikati kama ni Elsa nja anaongea sasa. Elsa ana complain yake na nani ana complain yake. Alikuwa ana complain amemfukuza ati alienda akaambiana ilikuwa alienda kwa Meet with the One, sio akapewa 10K akicomplain awambia atoke kwa hiyo nyumba kwa Elsa sasa.
Ana complain nini?
Si sasa hapo ndio ninakuwa hebu mtu
Complain alikuwa anasema Kwa complain alikuwa anasema analipwa 1000 per day
Yes.
Yes, tunapika samaki ama
ndio meat anapikia mtoto hot dog na
Poleni kwa kuwa disturb. Kweli alienda, alikuwa ameenda huko as who? Boyfriend ama as what?
Jamani, mwenye anaijua sasa tutapewa story hivi nusu.
As a friend.
As a friend.
Okay, order, order.
Tupeni story alipopewa 10K ya
Tunaomba mtu
Alimuita ampeleke for lunch,
nini?
Tuambieni tu Flash.
akampeleka lunch kwa Kilimani.
Kama unajua hii story, si tuambie wewe, wacha kutupitisha around the bush.
Tuambie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.